Bring it on.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni guogni.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni.
Ibro
Ala. So hapo mmekubaliana kwamba kila mtu ni refugee. Sasa nikute kwenye micharazo yenu mnakuja kuingiza BK humu ndani nyinyi wote hapo. Mara mkishakosa
Pamba.
Nyanyo Joyce.
Joyce ler kapamba.
Hautapenda.
Joyce ler kapamba.
Stop talking about my mother.
Joyce ler kapamba.
Guok.
Ler kapamba. Ler kapamba. Joyce is clean.
Why are you talking about my mother? Ler kapanda pamba maro lundi.
Unasikia? Wewe ndio umeanza matusi.
Eh?
Umeanza matusi, matusi haina weight.
Ler kapamba maro lundi. Why are you talking about my mother?
Wewe ba Olundi en mari ming'otho gi chuo moseng'oth gi chuo 100.
Was it about my mother? Or it was about Roy?
Olundi en mari ma chuo 100 oseng'otho mikoso mwelekeo.
Yeah. Go and intimidate watu hawakujui.
Umesikia? Olundi miwuoyeno en mari gi chuo moseng'othi.
Refugee. Go and intimidate jok makiai.
Refugee ni kila mtu ametoka Kenya. Refugee ni kila mtu ametoka Kenya.
Refugee. Stateless piece of crap.
O, refugee is anybody from Kenya is a refugee.
Stateless piece of crap. You are a stateless piece of shit.
Unasikia? Heri ni kuwe stateless, heri ni kuwe stateless than kukuwa na kinembe yangu kwa Google na kwa Telegram 24/7.
Alafu uko homeless. Hauna makao takataka hii. Si ulifukuzwa kwa nyumba.
Nani ana makao kukushinda? Nani?
Stateless piece of crap.
Nani? Nani? Useless woman with no direction, mwenye anaongelelea kukuma yake na mtoto wake.
You are hauna nyumba, hauna nyumba, hauna nyumba.
Kwenda huko takataka hii.
Go and convince motherfuckers hauna kwako.
Meru wuoyo, the cursed woman, cursed woman.
Homeless.
Homeless ni wewe uliishi ndani ya fridge.
Kati yangu na wewe nani ako kasi?
Mimi I can never be homeless.
Enda ukazike bwanako.
I can never be homeless.
Go and bury your husband.
Afadhali nilibury husband. Wewe malaya wako wako wapi?
Enda uzike bwanako. Si ulitupa bwanako kwa msitu takataka hii?
Which husband have you ever buried?
Si ulitupa bwanako kwa takataka?
Which husband have you ever buried? Uliwahi kuwa hata na bwana?
Si ulitupa maumbwa wakakula ukachizi guogni.
Umewahi kuwa hata na bwana? Heri mimi nimetupa. Wewe umewahi kuwa na moja?
Unasomea nani takataka hii?
Umewahi kuwa hata na bwana mmoja wewe malaya hii?
Huyu mwanamke akifungua live, Nyako kinembe, Nyako kinembe, Meru neonge kinembe, Meru neonge kinembe guogni, Meru neonge kinembe, Meru nong'ogi, Meru nong'ogi, Meru nong'ogi, Meru nong'ogi.
Umewahi kuwa hata na bwana? Umewahi kukua hata na bwana hata moja? Unasema eti bwana. Kwenda huko, nimekwambia ukome familia yangu. Uka malo kaka ni ng'oto Meru. Meru ni ng'ote bath chapat.
Hey,
Mamako alikuwa anasomba kando ya chapati.
Minwa ni ng'otho, minwa gi ng'otho gi chuori mane wito e takataka noero guogni.
Meru ni ng'ote bath gik ma chapat. Ing'otho Meru tineno. Mineno nyaka chund mang'otho Meru guogni.
Goboti machal gi nyungu no, sura kama nyungu takataka hii.
Dhako moran ma Meru ni ng'otho. Ing'otho Meru e mbele ni.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
A moment. So, nimemaliza. Usiniambie usikii tena sababu nitakublock baada ya hapa. Sitaki matatizo, sitaki unidistract. Sitaki hizo mambo. Please. Kwa sasa iko sawa. Kwa sasa iko sawa. Ukiandika tena upumbavu na kutoa, bora usinisikie kwa leo, utanisikia kesho. Usinitoe kwenye nani, kwenye mood yangu yani. Thank you very important. Haya, kula ngoma tukienda sasa.
A legendary time catch a wine up a stand in the bamba. Na siwezi sema sana, tena siwezi bonga sana.
Tapuru guys, tapuru.
I never had a time in my life when if I down the bar. Na siwezi wacha nyama, tena waskula.
Lakini nyi watu ambao mnatumaga guest hata mtu hajapumzika. Wiki si wiki nzima sijapatikana hii TikTok. Lakini we ghafla bin vu umeshatuma na usikute ni watu wanakuja kuletea matatizo yao. Nitakupiga kichwa moja pa. Kichwa moja matata. Toka kwa hiyo guest. Ni nini tatizo lenu? Yaani nikute mtu kwa guest akiniambia nimekuja, nina matatizo haya, makende yamepasuka, kinembe imeraruka. Nikukute hapo. Sijui unapitia magumu. Kaa chini muombe Mungu. Kipindi chote ambacho sikuwepo, mbona ukwenda kwa platform zingine? Kwa sababu ushaona kwamba kuna pumbavu mmoja. Huyu pumbavu nikimwendea yeye atanisaidia tu. Wewe, nimerudi kwa ubaya, nimerudi kivingine. Toka hapa. Toka. Ona huyu mwingine. Eti Jesus is coming soon. Wewe hauna jina jingine la kujiita. Is coming, alikupigia simu.
Alikupigia simu akakwambia anakuja, iko njiani? Mko na maneno hii TikTok. Hii TikTok mna maneno sana. Kila mtu akiamka tu kidogo kuna hili, kuna lile, kuna lile, kuna hili. Too much information. Eti umeona hiyo jina? Anyway, guys, nimewakumbuka sana, nimewamisi sana sana sana. Before tuanze kilichotuleta hapa, guys, tapuru and share the live. Watu wa shares mnaniangusha, mko down sana, mko chini chini sana. Watu wa shares mko chini sana, tufike 200 na watu wa tappers twende nalo before we start our conversation. Hicho ni kizungu hicho kutoka huko Harvard. Nina mengi ya kuzungumza na nyinyi. Oh, Ali Daves, thank you my darling. Thank you so much. I miss you too. Nimemiss kila mmoja wenu hapa. Asanteni sana. And we are back to, yani we are back like we never left. Eh? Yani tumerudi kama hatujai kutoka na tumerudi na Feed Force. Jennifer, mbona tukanana? Mbona unaandika kitu kama hicho ili nikisome akaunti yangu ianguke? Eh? Na TikTok imepoa, siwaelewelewi. Kumepoa poa, bado hakujachangamka. Nahitaji kuwake moto, nahitaji kuchangamke. Yaani Jennifer ararue Cindy, yani mambo ni mengi, lazima ya Mungu wangu we. Lazima kuchangamke, mumepoa sana. Cindy amrarue huyu, amrarue huyu, huyu apige huyu, arudishe huyu, namna gani? Yaani nataka kuwake moto. Nataka kuchangamke na hivi ndo nimerudi sasa. Lakini nayo nilikuwa nawachungulia kwa umbali, lakini siwezi sema. Nilikuwa na akaunti yangu ya majirani ile. Nilikuwa naangalia tu, lakini na focus na vitu vingine. But naona mmepoa. Hakuendi vizuri. Majirani poleni sana. Kwa hii wiki nzima mlikuwa mpati chai vizuri. Hamrelax. Oh, my darling. Thank you so much. My God bless you. Mungu akubariki ulipotoa. Mlikuwa mume, yani mambo yalikuwa ni mengi sana. Mlikuwa mmepitia wakati mgumu sana. Poleni, poleni sana, na mimi ndo nimerudi, siwaachi tena. Rina. Thank you, thank you, thank you, thank you. Anyway, ngoja niangalie kitabu changu kinasemaje. So niwape introduction kidogo au ni focus? Nianzie wapi? Watu wa shares mnaniangusha. Watu wa shares. Mnataka intro kwanza? Kuna wengi ambao mlikuwa mnajiuliza kunaendaje, BK uko wapi, si what's going on, namna gani? Si mnajua nilikuwa wapi? Hiyo nao mnajua. Hii TikTok ina maneno. Huyu ni focus, mwingine intro. Huyu ni focus, tupe intro kwanza. Wengine tulikuwa hatujui, tueleze. Hao niwaambie tu sasa, si ndo watu wangu ndo hao hawa. I have time.
Bonga.
Intro sasa. Sasa ngoja tutafute kitu cha kuweka.
Hiyo ndio tunaongea kwa bonga na madiabu.
Mama. Watati fainali watatupenda by force, makende yamekatwa, muulize nani rafumuli, mambo ni mengi. Ah, hii ni okay. Unajua kuna hii simu nikiishikaga naonaga mambo ni mengi. Hey. Ah. Sasa sijui niweke picha yangu au niweke nilete fitina. Niweke picha au niweke fitina?
Natafuta green screen guys, ili to focus. Huyu ni Steven S ya kwa uchi. Alinitumia sijui nina hii simu napokea kama vitu mengi. Ni watajua wenyewe huko. Haya. Kwani green screen siku hizi mpotea vipi? Tukunywe chai leo. Fitina. Mnapenda fitina. Imagine nilikuwa sioni, nilikuwa na focus na simu nyingine, kumbe mko busy mnataka fitina. Mnataka fitina. Eh? Mnataka fitina. Waambia na wadaku, Mungu anawaona. Anyway, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana, mabibi na mabwana, habari za wiki iliyopita. Kwa majina, kama wewe ni mgeni, naomba uweze kunifollow kwa akaunti zangu mbili. Main account follow, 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 follow na backup follow, follow guys, kama unavyoweza, ikikupendeza zaidi, yani make sure umenifollow. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Wengi wanitambua kwa majina yafuatayo kama Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onstare, Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu, bila kusahau Dr. Khan aka Mr. ICU. Yote ni majina yangu, tafadhali na makofi kwangu. Natumai wote mko salama salmini, majirani nawapenda sana. Asanteni sana kwa mapokezi yenu, kwa mazuri yenu, na mnitoe zero by the way. Nitoeni zero before nianze, niondoe nuksi huko nilipotoka, but najisikia niko mpya, hamwezi elewa. Yani I feel like oh my goodness, hamwezi jua hiyo mood nilokuwa nayo ni kama kuna nuksi au kuna kitu ambacho kilikuwa kwenye maisha yangu all along zaidi ya mwaka mzima, na kwa sasa ni kama nimekiondoa. Yani najisikia niko huru. Hamwezi elewa hiyo feelings. So niliona DM zenu zilikuwa ni nyingi sana, wengine mkinitakia mazuri, wengine mkinitakia inakuwaje. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana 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 sana. Meanwhile, introduction kidogo, nikiendelea na mambo mengine, naendelea poa kama unavyoniona, niko na mood 200 degrees. Eh? Niko na mood 200 degrees kama unavyoniangalia, nimechangamka, niko poa sana. Mambo ambayo nilikuwa nayo chini ya maji huko yalienda vizuri vizuri sana na nikavua gamba. Kwa Waswahili wanasema kuvua gamba la lile kitu. Can you imagine jirani? Nilikuwa na mwaka mzima bila kwichi kwichi, mwaka mzima. Sio rahisi, sio rahisi, kwa sababu ilikuwa ni agano, mimi au yeye, mmoja akitangulia. So nahisi kwamba hata hivyo ule uchungu na huzuni ambao nilikuwa nao kwa mwaka mmoja ule, nilielekezwa kwamba mwaka wa kwanza mambo yanakuwa ni mengi sana. So ule uchungu wote, kuna namna mambo yanafanyika baharini, mambo mnajua, watu ambao mnaelewa mambo, unayaacha mambo yanaenda. Yani unajivua, mambo yanaenda, unayaona, familia inakuwa poa, yani nyumba imekuwa mpya, tumechangamka, tuko vizuri, hata mimi unavyoniona yani. Namshukuru Mungu sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Na Mungu ni mweza juu ya kila kitu. So asanteni sana kwa kila hali na mali. Mungu ni mwema na nafikiri najisikia niko mpya, so I'm good to go. Makofi tafadhali. Hiyo ni intro kwa wale ambao mlikuwa muelewi, so naomba tuweze kufocus kwa kitu kingine. Hope uli enjoy. Na enjoy tena. Sikia mwingine huyu. Na enjoy nini? Sikia huyu mwingine huyu. Eh? Nili enjoy tena. Kwichi kwichi. Kwichi kwichi bado. Na nikiipata mama nakufa mama yangu we. Nafikiri nitakuwa yani nitampachika mimba hapo hapo. Pa! Mimba wa ya watoto mapacha, twins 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 twins. Yani nawafyatua kama nafyatua masasi ya Irani na Iraq. Yani ni twins kwa kwenda mbele. Maana kichupa kimejaa. Kichupa kimejaa full full. Yani chupa imejaa namna hii. Ni kama lita 200 kusema tu ukweli. Unajua unafikia wakati hata mgongo ni kama unauma kwa umbali, lakini ukienda kuangalia vizuri, ukipima tu na too much information. So majirani, ndo hayo mambo.
Mungu ni mwema siku zote, asanteni sana. Naomba kufocus kwa yale ambayo yanaendelea kwenye mtandao, na kama mnavyojua meza yangu ni meza ya chai, meza ya kuchangamka. Kama wewe una mudi mbaya, una matatizo yako, tafadhali hapa si mahali pako. Una comment mbaya unataka kuandika, hapa si mahali pake. Naomba uweze kutoka kwa hii live ukiendaga. Kumbuka naitwa kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Kama we ni mrembo, unajiamini, unajithamini, unajitambua, unajiheshimu, hapa ni mahali pako na ujipigie makofi. Naomba kuingia kwenye mood. Jipigie makofi tafadhali kama wewe ni mrembo, unajitambua, unajiheshimu, unajikubali, jipigie makofi kabla upigiwe makofi. Popote mlipo, kwa majina anaitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Karibuni sana wageni mlofika sasa hivi. Oh my God. Oh my God. Thank you. Thank you so much. Mungu akubariki. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Tukiendelea, thank you, thank you, thank you, thank you so much. My God bless you. Hiyo unanikaribisha nyumbani, asante sana, makofi kwako. Oh my goodness. No, not now. Sio ameshafika. Napigiwa simu na sister. Sasa sister, hujui kama niko live kudadeki wewe? Niko live, niko live, nitakupigia. Niko busy. Angejua nilivyochangamka. Unajua walijua kwamba wananiacha au wameshafika, wamesharudi Zimbabwe huko. Anyway, mambo ni hayo, mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, naomba tuingie kwenye mudi haraka sana. Shetani amevaa kitungu kitunguli.
Shetani na awete kitunguli. Shetani na awete kitunguli. So, asante sana watu wa Ukambani na tunawapenda sana. Pokeeni salamu kutoka kwa Anabenta. Pokeeni salamu kutoka kwa TikTokers wote. Tunakupenda sana ndugu yangu, na bado tutazidi kuwa nawe. Asanteni sana na uangalie mpesa. Thank
Shetani amevaa kitungu kitunguli. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo duniani, mambo yanazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuwa mengi pale ambapo Baba Talisha aamua kutoa onyo kwa huyo aitwaye Samiri kwamba watakapopatana kitaeleweka, na hapo hapo akidai kwamba hahitaji ujinga wake na akidai kwamba lazima liwalo na liwe na atamtangaza baadaye. Majirani, kumbuke kwamba Samir aka Dada Samira aka tulimpa jina Wotowoto, tulimpa jina gani? Senge lina Makende. Hapo hapo pia aliamka asubuhi na kumkanyaga aliyekuwa mpenzi wake. Mambo ni mengi, introduction ni nyingi. Majirani, mlete Baba Talisha.
Baba T unasema?
Huyo lazima nimnyoroshe.
Baba T unasema?
Huyo mkisii atanikoma.
Wewe Mkisii akukome.
Huyo.
Eh,
Hii mwezi mzima nimededicate ni yake.
Huyo Mkisii Papa Junior. Papa Junior.
Papa.
Ni Papa Junior.
Oh, ni birthday yake. Acha ni postpone kwa next month.
So Papa Junior akukome.
Eh?
Akukome.
Kwa tunapelekana
Huyo ni Baba Talisha akituma salamu kwa Senge lina Makende aka Dada Samira na kumwambia kwamba amkalie mbali, tofauti na hapo atamwagia maji ya moto na hivi karibuni watakutana kotini. Majirani, salamu za kuaminika au habari za kuaminika, inasemekana kwamba senge lenye makende litapatikana. Oh my God. Oh, masamaki, masamaki. Oh my goodness. Mtume Muhammad, la haula wala quwata. Naganda. Thank you my darling. Thank you so Thank you, thank you so God bless you. Mungu akubariki akuzidishie. Nyasaye wange, Nyasaye. Thank you. God bless you. May you never lack. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Thank you, thank you so much. Ndipo moto ulipozidi kuwaka majirani, na Baba Talisha akiendelea kutoa ushauri kwa mwanamke aitwa Anabenta kwamba akirudi huko lazima kitaeleweka. Watu wengi waliopo karibu na Anabenta wamekuwa wakimwelekeza kwamba usirudi kwa huyo mwanaume, atakuharibia maisha, atakuingilia. Too much information. Tumsikilize akipewa ushauri na marafiki zake wa karibu.
Tunakwambia ukweli pia. Tukupate tena. Unasikia? Haya amekwambia atakupiga vita. Unaona huyo? But atakupiga vita. Hiyo akili uko nayo hiyo ya kurudia rudia sitaki.
Guys.
Tunakwambia.
Huyo ni Baba Talisha akidai kwamba tukupate huko, akiambia Anabenta kwamba tukupate umerudi kwa mwanaume huyo, lazima kitaeleweka, lazima utapigwa fimbo za pigwa za kumwingiza mbwa msikitini. Hakikisha unacheza mbali na mwanaume huyo, kwa sababu atakuja kukuharibia maisha, atakuja kukuaibisha. Haikuishia hapo majirani. Samiri pia aka Senge lenye Makende alikuwa na mengi ya kuzungumza. Alituma salamu kwa yeyote ambaye anaingilia mapenzi yake na Anabenta kitamramba, kwa sababu hawajui wana maagano gani. Baada ya video mbalimbali mpya na za zamani zilizotoka majirani, Anabenta video zake mpya zimetoka akiwa anajipiga kipochi manyoya. But kwa sasa niseme inatosha majirani, naomba nitoe neno before niendelee na chai. Naomba nitoe neno au nitoe comment yangu kama kipenzi cha warembo wote duniani. Imekuwa too much, too much, too much, too much. Inachosha kiakili. Huu mwaka umekuwa ni wa vinembe, mwaka umekuwa wa vipochi manyoya. Tumechoka, tafadhali, tumechoka. Ambao mnaendelea kurelease uchi wa huyu mwanamke Anabenta, inatosha jamani, inatosha. Tulishaona inatuchosha, hata mimi inanifanya na kuwa traumatized, ni kizungu hicho, nachanganikiwa, nimechoka, sitaki kuona kipochi cha Anabenta tena. Mumwache huyu mwanamke, mkumbuke kwamba mnamfanyia hivyo. Ana familia, ana watoto, ni ujinga aliufanya, alikosea, but it is enough. Inachosha akili, inachosha akili jamani. Anabenta ni mjinga, alifanya ujinga na hopefully this time around atajifunza kutokana na makosa yake. Inatosha, inabo kwa yeyote ambao una release, hautokufa mpaka ya kukute maneno. Na najua wewe ni mwanamke ambao unaachia hizi mauchi za wanawake wenzako. Alirekodi ni mwanaume, anayeachilia ni mwanamke. Muda wenu utafika, malipo ni hapa duniani. But tumechoka, tumechoka na drama ya Anabenta na mambo yake ya uchi. Enough is enough. Awe na uchi wa yellow, awe na uchi wa red, awe na uchi wa green, haituhusu. Tumechoka. Mkumbuke pia ni mama, ni mzazi na familia. Inachosha. Mimi nilimcall out iliisha, lakini sasa naona mmezidisha. Kama mnataka kumuua huyu demu, mnataka kumuua, na wauliza, mnataka kumuua, na baadaye baada ya kufa mtakuja kusema kwamba mlikuwa mnampenda, mtakuja kusema kwamba labda si namna gani, na nyinyi ndio chanzo cha kifo chake. Guys, kuna sometimes tuambizane ukweli, reality inabo, inachosha. Tumechoka, tumechoka na mauchi ambayo mna release every single day kuhusu Anabenta. Kumbukeni ana mtoto mdogo wa miezi 4, 4 months. Huyu mtoto mtakuja kumlea ikiwa mamake hayupo? Na wauliza, mtakuja kulea mtoto wake ikiwa mama mtoto hayupo tena? Yawezekana huyu demu akaja kawachekea kwa kamera, but deep down moto unawaka moto, moyo unawaka moto deep down. Hakuna mwanamke yeyote ambaye anaanikwa akabaki kwa the same. Tuache hizi maneno from today. Na Anabenta, hopefully mimi najua wewe na Samiri mko pamoja na mtarudiana.
Hiyo hakuna mtu wa kuingilia kati. Nyie ambao mnatoa maadvice si namna gani, mnajisumbua bure. Hawa watarudi wote. But Hannah Benta, umejifunza kitu kwenye haya mambo. Inatosha. Inatosha jamani. It is too much. Mi natoka holiday, si ni holiday, si ni nini hiyo niite. Naona piasu piasu. Kila kukicha mnatuonyesha mpya, mnatuonyesha mpya. Mnataka kumuua demu wa watu. Mnataka kumuua huyu Hannah. Na kama wewe ni mwanamke unafanya hii kazi, trust me, yawezekana yasikukute wewe, lakini yakakuta watoto wako. Malipo ni hapa duniani guys. Yoyote ambaye una release hizi uchi, tafadhali, tumekuchoka. Tumeshaona uchi, tumechoka. Tumetosheka. Na Samiri pia, wewe senge lenye makende, from today wacha mambo ya kurekodi. Mwanaume kamili arekodi mwanamke. Mwanaume aliyekamilika hawezi kumrekodi mwanamke ambaye amefanya naye mapenzi. Usirudie hizi maneno please. Matatizo yote ambayo yanawakuta mademu, it's because of you. Najua hautaki watu wakuambia ukweli. Utaenda unywe pombe uanze matusi. Inatosha. Mwanaume wa kweli huwezi kumrekodi mwanamke ambaye amekupa mapenzi, mwanamke ambaye amejivua nguo akajivua utu wake, ukafanya naye mapenzi, mwisho ukamrekodi. Haiwi hivyo. Tumechoka. Hopefully pia umejifunza. Baada ya hapo mambo ni mengi majirani, masaa ni machache, pale ambapo dada Samiri aka Sengeli na Makende lilisema kwamba hakuna yeyote atakayeingilia mapenzi yao yeye na Hannah Benta. Kwa hiyo washauri wote mliojikusanya juzi na kuanza kumwita Hannah na kumwelekeza, yote ni kazi bure. Sikiliza maneno kutoka kwa dada Samir.
There is nothing that you are going to do that is going to prevent me from seeing my son. There is nothing that you guys are going to do that is going to make me hate my wife. So whatever you guys are doing, you're wasting your time.
Hey, hey, hey.
Nasikia hizo takataka, huyo fietu wa US hapa mwenye amefietuka akili hana, mchawi mzima mwenye anaangalia hivi kama makamsee wa badala linde wajukuu wako hapa TikTok kuongelea mambo na captain.
Nani huyo?
Eh?
Eh?
Anakuja kuongelea mambo na captain as if captain ni mtoto wake. She's focused about me, hata anaweza pata na hata taki TikTok.
Eh?
Hmm? Captain, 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 captain from Monday to evening.
Tapuru.
As if captain ni rika yake, as if captain ni mtoto wake. Hmm? I really don't understand why people are so obsessed with me.
Eh?
If I'm that bad, why are you guys here? Mnakuja kunifuatilia nini? Si muniachane, leave alone my life.
Huyu ni nani?
Si muachane na mimi muende mfollow watu wenye ni wazuri. Why are you guys always here on my platform advising and talking nonsense about my life? My life has nothing to do with you. Haiwahusu, hakuna mahali life yangu inawahusu. There is nowhere my baby has anything to do with your babies. There is nowhere my wife has nothing to do with you guys. Hmm? Moderators broke hao watu wote. These no motherfuckers who think that they can come here and talk nonsense, just deal with them.
Motherfucker tena. Kanyaga.
Si wanianike, mimi hata wanianika, I don't give a fuck. Unaweza nianika from Monday to evening, mimi I don't give a fuck. Mimi I'm not weak.
Eh?
I'm not weak. The only thing that bothers me is that these things get to the people that I care about. Other than that, mimi you can do whatever you want to do. I don't give a fuck. I don't. Mimi ni mwingine. Mimi ni mwingine. Mimi si my wife. Mimi I was born different. I was born ready to deal with people like you. Red Jacqueline, every single day video ikitokea ya mwanamke ameanikwa, yeye ndiye ako naye wa kwanza. Yeye ndiye ako naye wa kwanza, mchai mzima. If I find you calling my wife again, wewe takataka, wewe nyani. Wewe Red Jacqueline, wewe nyani wewe. Nikupata, if I find you calling my wife again for anything, for anything.
Nyani?
Na hiyo mdomo yako kubwa na ushetani wako. If I find you calling my wife again, wewe takataka wewe.
Mbona ni nyani?
Wewe nyani, mwanamke nyani, uko na sura mbaya hata unaogopesha hao watoto wenye sijui. Who told you that unaweza fungua? You are unapigia my wife as who? As if you care, you care about what? Wewe ndio unadhalilisha wanawake hapa online. Si wewe ndio umedhalilisha Hannah. Kila siku video mpya ikitokea wewe ndio uko nayo wa kwanza. Na utuambie unazitoa wapi? Na mwenye anakupea tunajua vizuri ni Kiki. Unalipo Shilingi 2 uko hapo uko wewe, you will die like a dog.
Eh?
You will die like a dog, my friend. I'm telling you this, you will die like a dog.
Dog.
Hmm? You will die like a dog, Red Jacqueline, I can tell you for sure.
Eh?
You utakufa tu kama umbwa. Utakufa na hiyo mdomo ikiangalia chui hivi.
Eh.
Na watu wenye watakusika hiyo siku mvua itanyesha, watakuweka ndani ya maji. Sanduku yako itawekwa ndani ya maji, utakufa vibaya sana. Hmm? Very nonsense. Unafikiri sasa wewe hapa you are here exposing other women every single day. Wewe ndio uko na hiyo video wa kwanza. Wewe ndio unapigia watu, you are calling my way. Oh, why mbona ukuchi live? Anakuja live akuja kukufurahisha wewe ndio upate viewers. Akuja umvandishe kwa hiyo live yako ndio upate viewers, ndio unataka viewers. You are so desperate for nonsense. Hmm?
Kanyaga.
Mtu mwingine ni hapa huyo nyanya huyo anaitwa sijui Ciaro Queen. Ako na macho hivi kama ya konokono anaangalia left right center.
Eh?
Hmm? The Ciaro sijui hata hiyo queen nimetoa wapi. Anaangalia hivi kama ako na macho kengeza. Mama
Wewe Samiri umesema, hebu rudia kidogo hapo.
right center.
Eh?
Hmm? You will die like a dog, Red Jacqueline, I can tell you for sure.
Eh.
You utakufa tu kama umbwa.
Eh.
Utakufa na hiyo mdomo ikiangalia chui hivi.
Eh.
Na watu wenye watakusika hiyo siku mvua itanyesha, watakuweka ndani ya maji.
Ah.
Hmm? Sanduku yako itawekwa ndani ya maji, utakufa vibaya sana.
Ala.
Very nonsense. Unafikiri sasa wewe hapa you are here exposing other women every single day. Wewe ndio uko na hiyo video wa kwanza. Wewe ndio unapigia watu, you are calling my way. Oh, why mbona ukuchi live? Anakuja live akuja kukufurahisha wewe ndio upate viewers. Akuja umvandishe kwa hiyo live yako ndio upate viewers, ndio unataka viewers. You are so desperate for nonsense. Hmm? Mtu mwingine ni hapa huyo nyanya huyo anaitwa sijui Ciaro Queen. Ako na macho hivi kama ya konokono anaangalia left right center. Hmm? The Ciaro sijui hata hiyo queen nimetoa wapi. Anaangalia hivi kama ako na macho kengeza. Mambo yake tu ni kuongea ongea, mtu mwenye ni sura mbaya kama mdomo inafanana hivyo kwingine kunafanana aje?
Ah.
Eh? Yeye na Diana Rose wameshikana na Kiki, they are just talking nonsense. They feel like they can advise people because of stupid nonsense.
Eh?
Hmm? They are always worried about other people's business. Yao imewashinda. They are living miserable lives. Hawana maisha.
Unasema
Maisha ya captain ndio wamefocus now. Why are you focused on me? Leave me alone, motherfuckers. Leave me alone, motherfuckers. I don't care about you. I don't know you. Nyinyi ni wamama wakubwa. Focus na your age mates.
Eh?
Focus with your age mates. Leave me alone. I'm not your type. I don't care about your lives. Asijaifungua live nianze kuwaongelelea.
Eh?
You are always there talking about everything. Nyinyi ndio mmeshinda huko captain, she captain what, she captain did what. As if maisha ni yenu.
Eh?
Eh? Did I invite you to evaluate my life?
Hey.
Who the fuck do you think you are? You are here, you think you are better than me in any way or form?
Eh?
Eh? Eti mko na maisha poa kuliko yangu? Hmm?
Ala.
Maisha gani mko nayo?
Kanyaga.
Eh? Mmesumbuka hapa, huyo hata Diana Rose tumaimuona hata akienda hata vacation even for once. Si yako kwa nyumba tu kaka kwa mchawi. Nimeona juzi kakidansi huko na ngoza kwa nyumba. Kazi yake ni kunipangia mabaya na she's always planning evil stuff about me. For what? Unapangia mwenye unapangia anapangiwa na Mungu mambo mengine. Hmm? Nonsense. Matako ya umbwa, very useless human being. I've never seen people are so desperate. You call me I'm a bad person, but you are interested in me 24/7. If I'm a bad person, ignore me. The best way to deal with somebody who is bad, just ignore them. Pretend like they are not there. Block them so that you never hear what they have to say. Una move on na maisha yako. Anaisha hivyo. That's how you deal with your haters. You just ignore them. Sasa mko hapo Monday siwezi pumzika. I take even one day off from TikTok. Lazima nilete tena TikTok nikuje ku address matakataka kama nyinyi.
Eh?
Hmm? Lazima nirudi hapa TikTok kudeal na matakataka kama nyinyi. I cannot even have a one day off.
Eh.
Hmm? Because you are always talking about me.
Pepeta.
Wanawake wazima na akili zenu mzima na miaka hiyo yenu yenye mnasema.
Eh.
Hiyo miaka yenu yenye mnasema nyinyi ni watu wakubwa, you are here always talking about a small boy who doesn't care about you in my life.
Guys, tap, tap the screen.
Hmm? Niko hapa naishi maisha yangu mimi, I don't give a fuck about what you guys are doing in America or whatever you guys are. But muende mpanguze matako huko, you are focused about captain. Sasa captain atawasaidia na nini?
Ah.
If I'm a bad person, leave me alone. Why you always talking? Oh, kinembe ikitokea Lady Jacqueline ndiye ako nayo ya kwanza, ndiye anapigia watu simu, ndiye anasambashia kila mtu. For what?
Mambo ni mengi, mambo ni mwecheche. Nyamanza mamu, tukupeleke na mtaratara namna unavyoenda. Baada ya dada Samiri kukanyaga Lady Jacqueline na kumwita kama nyani wa kizamani, makende ya kisasa, huku dada Samiri akituelekeza kwamba Diana Rose aweze kuvaa nguo za taratibu kwa kuwa hajafanyiwa surgery ya vitu vingine sehemu za siri, huku akiendelea kukanyaga akiingiza Steve Nice na akidai kwamba aendelee kupiga bendova kwa choo za Huko Amerika akifanyiwa mambo mukide mukide. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, vita zinazidi kuingilia kati, woto woto tupeleke kwenye mood kwamba kipochi manyoa hicho kilikuwa cha mali ya Kibe aka Fulufulu, na hapo hapo Big Daddy aka Chaupara, wengi wanamjua kwa jina la Chaukimwi, alipoamua kukanyaga na kuvunja shingo, Fulufulu akaamka asubuhi na mapema akaanza kukanyaga bila kuogopa. Fulufulu, mambo ni mwecheche. Mike kwako.
Mimi ndio kushua mwanaume na ungekushua na Benta alifanya nini?
Kuanga kiniambia vile nauzanga mkundu. Hapana, hapana. Hakuna siku nisha disrespect your dem. Unaniambia nini wewe?
Oh my fucking God.
Unaniambia nini wewe?
I'm talking about the lady, I'm not even talking about the man.
Mwanaume ndo nilikuwa na disrespect juu anashindanga akinitukana.
Ah, hebu relax bana.
Lakini wewe unataka kumtetea ukiniambia nini?
Please, time.
Unaniambia nini?
Fulu, Fulu, Fulu.
Unaniambia nini? Hakuna siku nishaitukana huyo dem hata akiwa na shit na msimamianga, unanisikiza? Lakini mtu wake akishinda akinitukana akiniweka kwa mdomo, unataka nifanye nini?
Mimi sijakuja hapa kushout. Tuko kwa conversation.
Unataka ninunue hiyo uoga? Unataka ninunue hiyo uoga?
Si uoga, hakuna mtu anakujia uoga.
Haiwezi.
I know.
Haiwezi, haiwezi.
Wewe ni mtu umebitmaka na mama yako, ni uoga gani mtu anakujia kwa hiyo?
Hiyo nimekwambia nimekataa. I pay my fucking bullshit bills. Whether nauza kidole ya mguni yenye na wazungu ama matako ama mkundu, haiwahusu. For as long as my son can survive. Hiyo ingine ni bullshit. Hiyo ingine ni bullshit. I don't care. Mimi ndo sijali.
Okay, can you be done so I can talk?
Hata kama nikutoa mokoro wangu kafara nitamtoa. Wewe usiniambie, wewe usiniambie. Usiniambie. Si nimesikia ukiniongelea hapa vibaya wewe. Wewe nakuheshimingi, ushaisikia nikikucharaza?
Nakuongelea vibaya before I called you out for involving Anabenta kwa beef yako na Samir.
Ah, wewe nikome by the way. Wewe nikome by the way. Sasa kwanza ungekuwa unapatia nani Pesh BJ, wachana na mimi kabisa by the way.
Kwani BJ inapata the whole day anajua hana kazi ingine ya kufanya.
Mimi sijawahi ingililia huyo mwanaume kama hajanitukana. Wewe nyamaza nikueleze, wacha nikupange. Si umenitaja? Si umenitaja? Si umenitaja? Kwanza ni block sahi.
Mimi nataka tuongee na decorum Fulu.
Ni block sahi.
Sina muda kushout. Tuko nilishatoka.
Ni block sahi.
Can we have a decorum conversation?
Na ile siku tunaona kuomba usaidizi, nichombe na makojo moto. Nichome na uniumalize, niue, dunga ua, dunga ua. Mimi siombangi usaidizi na mimi sikujangi hapa kutap the screen.
Dunga.
Wacha nipake matako lipstick, nipeleke Koinange niuze hiyo matako. Nitauzia matako na nitauzia matako na kijana wangu atakula. Unanisikiza? Unanisikiza tena takanga Samir?
Fulu. Fulu.
Chunga mdomo yako na uchunge sana.
Nataka decorum kwa conversation. I talk about you charazari na Anabenta, please.
Usinifulue hapa, usinifulue hapa, usinifululize.
Awe bana wiki mata mimi drop kama tuja conversation.
Usinifululize. Ulikuwa unataka na nitakupea kenye ulikuwa unataka.
Mimi sijakuja live ni address wewe.
Haya, nani
Bullshit. Unaniambia
If you're not going to
Fulu, Fulu
nataka Samir ndo nani?
decorum
Hiyo borokota
kiasi, kiasi, Fulu
conversation about
yenye na imepakwa lipstick.
kiasi.
Bora iko na kala mbili aje.
Hey!
Bora iko na kala mbili aje.
Kriste,
Uliniita
Ah, tutaongea baadaye.
kiasi hawa.
nikaitika.
Tutaongea baadaye.
Fulu, Fulu kiasi.
Umeniita na nikaitika. Umeitika.
Guys, listen, mimi mazee huko nilitoka. I swear to God, for some reason hata nilewe kiasi gani, there's an extent of shouting nilitoka. I swear to ilinitoka. Wenye mlikuwa hapa, I said something. Nilisema Fulu anacharazaga Anabenta because of Samir. Anabenta has nothing to do with beef ya Samir na Fulu.
Haya mambo ni mazito.
I mean, guys, you all are here na mmeita Anabenta.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, huku tukipelekwa na mukide au mtaratara. Mambo yanazidi kuwa mengi, masaa ni machache, majirani. Amkeni, amkeni, kumekucha. Naomba tupeleke na haba wa haba kidogo kidogo. Wapenzi wawili waliopendana kuliko nyuki na asali. Ukipenda mwite King Master Migu Types T na malaya wa kizamani mlokole wa sasa, ukipenda mwite Cindy Baby. Waamua kukanyagana na kuvuana nguo hadharani. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Tumsikilize Migu Types T anaongea nini kuhusu mdemu wake.
I was scared, guys. Nikatoka usiku saa 8 nikaenda kukojoa, nikapata kama watu wako kando kando ya nyumba. Watu wanafanya nini kando ya nyumba? Nikasema, "Eh, kwani niko wapi?"
Ni wachawi. Nilijua tu.
Kumbe ni uchawi inaendelea mbele.
Ala, hai. Cindy ni mchawi na kwao au?
Mtu wa Siaya amekuja kwetu, so lazima tufanye juu chini 1 2 3 ndio tuzibe venye inafaa.
Mama.
Guys, nilitoka hapo sikulala tena.
Hauwezi.
Usingizi iliisha na everything iliisha na nikakuwa hivyo hadi kesho nikaenda.
Walai.
Tuliendanga.
Aje.
Nikamwambia mimi siwezi kaa hapa tena. Cause his instinct ilikataa. Nikajishuku I will be the next sacrifice. Mimi ndio nitakuwa next sacrifice.
Mama yangu.
Wewe umeua baba yako na sumu. Wewe mwenyewe umeweka watoto wenyu wamekuwa zombi.
Ha.
Ha? Wewe mwenyewe unatumika kwa sister yako pia umeweka amekuwa tu dogodhalo.
Eh? Hey.
Uko na mali na sister yako ako hapa nini? Inaitwa aje sijui Kariobangi Ward. Anauza mguu ya kuku. Mguu ya kuku huwezi msaidia na unasema uko kwa maisha.
Walai bilahi.
Sister yako anauza mguu ya kuku hapa hivi Dandora.
Eh?
Na huwezi msaidia hata na 100 bob. Mimi nilikuwa naenda huko na wewe.
Haya.
You are bragging for nothing.
Eh?
Lea JJ ya kutoe and he will you the way you are.
Mambo ni mazito, mambo ni makubwa zaidi, ambapo King Master adai kwamba akutana mazito zaidi ya nyuma ya nyumba alipozunguka usiku, alipoenda kulala kwao na Cindy Baby, akagundua mama yake ya Cindy akicheza kiliwanzenze ndombolo ya solo usiku wa manane, akadai kwamba huu ni mambo ya kiajabu zaidi. Oh my God. My brother. Oh my God. Thank you. Oh my God. Thank you so much. Thank you. My God bless you. Thank you so much. Yeah. Thank you. Thank you. May you never lack. Usiwahi, Mungu asiwe kunyima. Asante sana. Shukrani sana sana sana. Makofi tafadhali. Shukrani. Oh my goodness. Thank you so much. Mmenikaribisha guys. God bless you all of you. Thank you. Mambo yanazidi kuwa mengi, ndipo King Master anazidi kufungua kwamba usiku wa manane aligundua kwamba ni kama anarogwa, ni kama anafanyiwa uchawi baada ya kula kilo 10 za ugali, kuku mzima peke yake. Unaambiwa kidogo kidogo katika usingizi wa manane, King Master alisikia jogoo akiwika ndani ya tumbo, kukuruku, akasema kumekucha. Ndipo hapo haraka sana alipojiandaa kumtafuta daktari wa karibu aweze kumwambia namna atakavyojitibu kutokana na uchawi ambao aliuona kwao na Cindy Baby. Hakuishia hapo, ametamka maneno mazito kwamba eti anaomba mtoto wa Cindy aweze kumlala Cindy, yaani eti JJ alale mama yake. Tunajiuliza hizi vita zinatoka wapi, zinaenda wapi? Tunasema durus waendelee kupigana tukisikiliza.
Anuka, kuma yako inanuka, nikakwambia 3 times kwa bafu. Hadi jirani alikuwa anasema kwani hao watu wanafanyanga nini kwa bafu? Kila siku every time and then. And you have audacity to talk about me. Class 2 dropout mwenye hata hajui kuandika jina yake. Everything unasaidiwa. Wewe unajua tu kuhesabu pesa peke yake. Ndio maana uliiba ng'ombe.
Ni mwizi.
Mute kitu. Wacha nikumute kwanza uandikie kuma yako atiweka mawe. Let me mute your ass motherfucker.
Cindy ni mwizi. Aliiba ng'ombe.
Tap, tap, tap the screen. Tap there.
Eh?
Hakuna kuandika kitu yote.
Aliiba ng'ombe.
Umbwa. Me, I'm not your class sahi. Nili move on na ulikuwa unadhani nikitoka sitaenda na kiendanga na nirudi kwako tena nianze kukubembeleza. Mimi siwezi kubembeleza.
Hana. Eh?
I moved on na nikapata marafiki yenye wamenishika na nikapata mtu mwenye ana value me.
Eh?
Sahi. We kazi yako ni control my gifters left, right and center.
Haya.
Lea umbwa yako vizuri, tafuta wanaume gunia moja and you will never find somebody like me.
Eh.
Mimi ungekuwa na mimi sasa ungekuwa na hiyo gari uko nayo.
Are you serious?
Huh?
Are you serious?
Haungekuwa nayo.
Eh? Haya mambo ni mazito Cindy. Uko hai kweli wewe?
Sasa bado ungekuwa unaendesha hii tuktuk yako. Singekuja kwa maisha yako.
Eh?
Mimi ndio nime elevate maisha yako ikakaa hivyo.
Ameelevate.
Gari yenyewe una brag nayo imegongwa kila kitu, gari imekuwa scrap.
Ninywe Brufen. Eh?
Wewe unajaribu kuongea ati King bado ananipenda, akiniona anaiva. Ni ive nini? Ni ive takataka.
Eh?
Ni ive mtu mwenye anagawa kuma left, right and center.
Mama.
Mimi tangu niachane na wewe umepatia watu karibu kuma yako 10 people beyond.
Walai.
And me I don't care.
Mama. Eh?
Matako yako ni box, unapanguza kuma kwa kamera.
Eh?
We mwenyewe ni mchafu sahi kama takataka.
Eh?
Huh?
Eh?
Ndio maana juzi umeenda kujipendekeza kwa Legit. Wasema, "Oh, Sisi is dating my friend. Sisi is dating my ex." Which ex? Legit alikwambia he don't know anything. Sisi is just a friend of mine. Na alinipea mzungu. Which inakuuma.
Oh.
Peter ex motherfucker.
Oh my God. Wait, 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 wait. King Master, wait. Oh my God. OG. King Master, subiri, pumbavu hii mtapigana baadaye. Thank you, my sweetheart darling. Thank you. Thank you. Thank you so much. Oh my God. May God bless you. Thank you, Abujubuju. Oh my goodness. Mungu akubariki akuzidishie. Thank you, thank you. Mungu wa mbinguni akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Endelea kuwa baraka pia kwa watu wengine yani. Asante sana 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 sana. Wow. Thank you so much. Majirani, makofi tafadhali to focus. Asante sana. Barikiweni sana guys. King Master, endelea. Wow.
Legit alikwambia that's a lie. Hadi uka drop.
Thank you. Kemi. Thank you, Kemi.
Sisi alinipea mzungu, white lady called Lisa.
Thank you so
Inakuuma. Nusa.
Sisi, thank you. Jamani, jamani, majirani amkeni, kumekucha. Mwenye uwanja wake kaingia. Thank you, my darling. Thank you. May God bless you. May you never lack. Asante sana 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 sana. God bless you. Guys, I don't take it for granted always for supporting me. Asanteni sana. Shukran.
Sisi gave you a white lady.
Thank you.
Because hao ndio watu wananitakia mazuri, wanataka at least nikuwe na motive, nikuwe na at least nikuwe na ile life ingine. They don't want anything from me, but they
Baada ya hapo mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. King Master baada ya kuongea mazito na kunena mazito zaidi, tulikimbia kimbikimbi, tukakimbia bila ngodha, huku tukimtafuta Cindy aka Malawa kizamani, mlokole wa sasa, atueleze wanapigania nini na ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. Tulikuta Cindy pia anawaka moto.
Mimi nikikupenda ukinidinya siogi.
Eh.
Hizo ndoyo zako nataka ikue kwa mili yangu.
Eh?
I want to feel you.
Ah.
Uliza my ex wangu.
Ah.
As long I fall in love with you, wewe utaona hiyo maondoyo zako zinanuka.
Eh. Eh.
Nikikupenda na nikuweke kwa roho.
Eh.
Ukinidinya siogi.
Walai.
I'm not, because I want to feel you.
To feel me how?
I want to have you all over my body every day.
Eh?
That's me.
Ondoyo.
Labda ndio maana ulikuwa unasema sijui nanuka.
Eh?
Si nilikuwa nanuka hizo nini zako.
Walai.
Wewe pia nani yako kama mimi?
Wewe ni uchafu.
Juu mimi nikikupenda nikiweka kwa roho yangu.
Eh.
Walai ukinidinya sitakangi kuoga for one day.
Eh?
Nataka tu ni feel mwili yako tu nisikie hiyo mapenzi imeingia.
We? Kumbe ndo hivyo. Majirani, too much information, mambo ni mengi, mambo ni mwecheche. Tupate tangazo ndani ya studio. Cindy Baby bado anaendelea kufunguka. Majirani, lete tangazo ndani ya studio.
Leo nimeamka nikaanza kuchunguza maisha yangu, haki Mungu ako na kazi. Ako na kazi. Na bado nikiomba anajibu maombi yangu. Haki Mungu ako na kazi, anavumilia sana. Acha apewe sifa. Acha atukuzwe kabisa. Mimi siwezi vumilia hata mtu kama mimi. Siwezi jivumilia haki. Huyu Mungu ako na kazi. Leo nimeamka nikaanza kuchunguza maisha yangu, haki Mungu ako na kazi. Ako na kazi. Na
Asante sana DJ Wotowoto kwa kutupeleka na mood na tangazo ndani ya studio. Tupeleke na mtaratara namna kunavyoenda baada ya Cindy kusikiliza vizuri vita kubwa ambayo inaendelea kwa mtandao between yeye na aliyekuwa mpenzi wake King Master. Kitu gani kinaendelea kwa mtandao huko?
Anaambia George Apela.
Simu yangu ikini.
Ongea haraka haraka Cindy, kabla hakijaumana, tunataka ufunguke uongee kutoke, kwa sababu King Master bado anasema kwamba lazima kaende kaende, lazima kieleweke. Chukua mic, ongea ikutoke. Cindy baby, mic ni kwako tafadhali, bila kusahau.
By the way, I'm applying for bodyguard. For now nataka kuanza kutembea na bodyguard.
Ala,
Juu mimi Cynthia nimechukuanga life simple.
ala, bodyguard.
Kama we unataka kukua bodyguard wangu, namba iko kwa bio.
Makubwa haya.
Tunasikizana, tukienda kwa event na kulipa kama driver.
Eh? Ah. King Master unang'olewa meno sasa.
Kama driver wangu Omosh, nikitaka kuenda kwa event, sijui nichukue wawili ama mmoja.
Ala.
Mmoja ako sawa.
Eh.
Juu mimi nimechukua life simple guys. Mimi hata nikienda kwa Jawa.
Eh.
Unaona? Nikienda kwa Jawa, like niko too simple, hi Cindy, hi tu. Alafu people are taking advantage of me.
Ala, kipigo.
Mnaanza kunipiga kwa event. Hata kwa hiyo event, hiyo matanga, singepigwa ningekuwa na bodyguard. Sasa nataka kuanza kutembea na bodyguard. Hiyo matanga singepigwa, ningekuwa na bodyguard wangu. Nawaambia, sasa nitatembea na bodyguard. Apply for it. Namba iko kwa bio hivyo. Nataka body. Ushago ndio siwezi enda na wewe. Enda kumaliza boss. Ama unaenda kutengeneza pesa.
Unampiga
You are very stupid. Kwanza you are not. Ukiendanga kazi unaenda kupigana na boss. Boss wako. Mi hadi Omosh ananiheshimu kama boss. Mi watu wawili nawalisha kama boss. Mi ni boss ya watu.
Eh?
Usinione mi si boss.
Ah,
And I know how to handle my clients.
mimi mbavu sina mimi leo.
I have two people wenye wananitegemea kama boss.
Eh?
Ama mnionangi?
Hatukuoni Cindy.
I know how to handle my people. Nikiwa TikTok wanaelewa my boss ako kazi.
Eh?
My employees. Oh God, baby.
Baada ya hapo majirani Cindy alalamika na kudai kwamba Majembe aka Mbavu Destroyer mjitokeze kwa uharaka sana muweze kumsaidia, kwa sababu kipigo cha mbwa kuingia msikitini alichopigwa juzi na Jennifer bado kimemfanya ashindwe kufocus, na huku akiangalia namna kunavyoenda atakuja kupigwa vita na King Master au aweze kumng'oa meno ya nyuma au ya mbele. Kwa hiyo ameomba watu mbalimbali wajitokeze waweze kuapply na kuweza kusimamia vita zake, kwa sababu kipigo ambacho kinaendelea kwa mtandao sio kipigo cha kawaida. Mabibi na mabwana, popote mlipo, muweze kumtafuta Cindy mujiandikishe, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mengi zaidi, masaa ndiyo machache. Tukiendelea na wadau na wadau day, vita kubwa yaingilia kati pale ambapo Mrs. Mwakio aka Kapunye mwingine yasemekana kwamba Mwakio baada ya kucheza machi yake au gemu yake, mambo mengi na vurugu nyingi zajitokeza, awakanyaga maadui zake mpaka wengine wajikimbilia chooni na wengine wakimbilia makanisani kutubu, huku aitwaye Mwakio akiendelea kupiga vita na aitwaye JB Kiparangoto na wenzake wengi akiwepo Diana Rose aka Mashavu Kumi, ukimuingiza hapo Atibadedongo na wengine wengi. Tusikilize namna kunavyoenda.
TikTok.
Kwenda huko kabisa, chokora wewe, umebakisha wanawake wa Ulaya wenye unatusi wanakuogopa umbwa hii.
Malaya wewe. Umenona na pesa za TikTok, unaniambia nini wewe Gasia? Kumanyoko ndakutusi kuma la mamako msenge.
Kwenda huko kabisa, takataka. Mi unafikiria mimi naweza mahali nicheze na wewe?
Mamako malaya. Na hakuna kitu utanifanya.
Takataka, hata umekuwa ndio umemalizia kucheza maji, tumekufunika bega, imekuwaje sasa unabeg watu takataka wewe?
Malaya huko wewe, tulikujengea choo na utaniambia kitu wewe. Mama yako anakunywa choo ya TikTok. We malaya unakunywa kwa choo ya TikTok.
Ati saa hii unatusiwa una, wacha ni mute kwanza umbwa hii, nimekumute kwanza nikupashe.
Mamako anakunywa choo ya TikTok. Wewe mamako lazima tumtombe wewe.
Mimi ndiye mwenye kutuma kuma na sichezi na wewe na drop na tafuta mtu mwingine, si lazima nicheze na wewe takataka wewe.
Wewe mamako lazima nimtombe. Wewe wacha nikwambie, mamako lazima nimtombe wewe. Mshenzi. Huyu ameniblock, amenimute. Na yeye nitampiga mute.
Enda kachangiwe fruits huko umbwa.
Unaenda tit for tat.
Ghasia wewe. Kuma mimi ndiye mtu, mimi ndiye nilituma kuma.
Hivyo ndio inafaa. Mamake lazima tumtombe huyu.
Halo, tuko pamoja na sikusikii kenye unaongea takataka wewe.
Hakuna vile atakuwa anachangiwa choo na watu wa TikTok tumwache. Lazima tuone kuma ya mama yake yenye ambayo imejaa mavuzi meupe.
Hata boka polepole umbwa uko nayo na Malaya mshenzi.
Kama mimi.
Mwangalie vile amenoneshwa na pesa ya TikTok huyu motherfucker.
Umbwa wewe, ghasia takataka malaya.
Mwangalieni vile amekuwa na kichwa kikubwa kama uboo, kama makende ya baba yake mwenye ambaye hamjui.
Ngoja nilete hiyo kuma yako hapa. Ngoja nilete hiyo likuma lako hapa tena.
Kuma la mamako msenge mwanaharamu.
Likuma lizito. Likuma lizito.
Umekula pesa za TikTok mpaka umekaa Ujiangalie mama, unanona TikTok.
Wewe mpaka nani anaitwa nani?
Wala shame.
Mnikumbushe, mnikumbusheni.
Malaya mkubwa wewe. Ati wakati utafika age yangu.
Nikumbusheni.
Wewe uko na age gani wewe?
Johnson. Johnson alichoka kutafuta kuma na torch.
Bloody fucking. Bwana yako malaya ameshindwa kukulea.
Johnson got tired. Akaenda kutafuta
Keitumas ameshindwa kukulea.
Haya mambo ni mazito. Woto woto unapumua.
Johnson alikushika hivi umetanua miguu hivi kwa kiti.
Kumanyoko mbwa mwanaharamu, mdomo mkubwa wewe.
Kuma yenyewe ionekani.
Hakuna kitu unaweza niambia wewe.
Alichoka kununua betri za torch.
Yaani wewe hata una adabu, mtu unakaa Ulaya, unakuja unaleta mama yako tumchangie choo.
Ikabidi amekuacha anaenda kwa mzuri. Takataka wewe.
Mama yako huyu hapa.
Wewe kwanza uko na deni ya Johnson ya housing allowance.
Ngoja nikuonyeshe mamako wewe malaya mbwa wewe. Shosho.
Wewe ni pedophile.
Ngojeni muone.
Wewe unadinya watoto wadogo kuliko hata mtoto wako, umbwa wewe.
Motherfucker.
Takataka. Ghasia wewe. Mai.
Huyu mamako huyu malaya huyu tumemjengea choo. Huyu mamako malaya huyu tumemjengea choo mbwa wewe.
Mtu anatokaje?
Huyu mamako huyu tutamtomba huyu mpaka tumtie uboko mamako mbwa wewe.
Umbwa.
Maskini mkubwa wa Germany. Mamako mwenye sura mbaya kama matako. Nikwambia utaondoka hapa. Bloody fucking. Unatoroka mamako. Unatoroka mamako mwenye ambaye anavaa fililinda. Mamako anavaa fililinda unaniambia nini? Talk.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, huku tukikimbizana tukiulizana kunaendaje, kuna shindaje. Habari ni nzito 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 zaidi. Inasikitisha kwamba wengi ambao hamuelewi, lakini lazima mtaelewesha by force. Habari kamili ambayo inafuata ni pale ambapo mwanamume mmoja ajulikanaye kwa jina la Ekibengi. Mambo ameunite watu, mambo ni mengi, masaa ni machache, sina mengi ya kuzungumza zaidi, niwakaribishe wageni wangu waweze kunipeleka na mtaratara wa Ekibengi.
Ekebengi kutoka Sune Kabomulenda amekuja naye na ujuzi ya kuruka kwa kitanda kuleta msorombo mrefu kama pundamilia. Msorombo. Ai! Huyo jamaa kona msorombo, msorombo bwana, msorombo munkonye naye ameleta msorombo.
Mtume Muhammad.
Ai! Anashika msorombo mpaka inaanguka.
Mambo yanazidi kuchangamka.
Ero mukaya agenda onyongirie abantu 40 omwise kuyaga bacherasi.
Wakisii tuko pamoja.
Ekero abacherasi akamutea ekebengi ngokwane kerande ekemengi akamutea gansaka machani igoro nkanyora evideo esimi yane tia ngakumi oyo ning'o kamobori oyo ning'o enamba ngatap ninye bwate yekebengi kai nkamobori igo moko nyonga nekebengi konye.
Thank you. Thank you so much. My God bless you.
Tiarusi yanga nere banyonga akuna egento.
Oh, onera komogoki bweka.
Noroche omoise are kworokia omoiseke oria mogoki omoiseke oria ngocha arenge Kenya.
Okay.
Na Mandela no arenge etaoni nere omonto bweka baumererete na ekebengi in Kisii town.
Mama ya.
Mandela nere ori goconnect omoiseke otabwati kisononi, otabwati ukimu, otabwati kaswende ase ekebengi.
Mama ni mgonjwa anapiana kaswende.
Igo nontegererete.
Ntegererete.
Bono omoiseke oria ekero acha Kenya imomomaete naende nkobanda amarieta aye na sobo. Ekaba omostuko omoiseke oyo osokirie egento eke.
Mama nakufa.
Kiang'ikeire inche buna bontugwi nasisimeiri.
Okay.
Ntatageti koreta gento ekande. Abasani bane nabakwanire banteiri poni gake sisimeri. Natemire gosisimeri nasinyiru.
Kianda
Ekebengi ekero atebigwe egento eke nake abanto babere batato bane batomeiru banyore egento eke.
Eh? Huyu
Batebie ekebengi mbobere oteba chinsa echi nde.
Weka.
Bono naki nare gokora rende inche natagete komwanekera.
Okay, kianda arakoboria enyaroka eye yareta evideo ekoba okobanyorete ng'a ekebengi nkonyongia are abange gose
Natagete Ekebengi onyongirie abanto 40.
Okay.
Bono akabori okonyongi. Gokonyongia abanto 40. Ee bono.
Oh. Wa, aya bono naro amakong'u.
Igo bono abanto baria bagonchokana na iga aria ng'onchoka ngondora akanyonga. Inche ntebi momura ominto ore iga abwo Nairobi akorie.
Ananyongesha basi nzima.
Sukango magega. Sukango magega.
Ananyongesha basi nzima, imagine.
Akanyonga nkaro. Kangonkero nkanga kangonkero.
Eh?
Norieki.
Mambo ni mengi, masaa ni machache ya Ekibengi majirani. Kushangaa ndo huko mambo yanazidi kuchangamka pale ambapo wanawake wavuana nguo, wanawake wapigana vita ambavyo hatukuelewa vinaenda wapi. Siku nyingi wanawake hapa walalamika na kudai kwamba kutukana wazazi na watoto haitokuwepo, lakini hao hao ambao wanalalamika kwenye mitandao ndio hao hao wanakuja kutusi wazazi na watoto na baadaye kujifanya wao wanajua mambo. Majirani, mambo ni mengi, tusikilize vita kidogo wapi kulipoanzia. Inasemekana kwamba asubuhi na mapema Jogoo alivyowika asubuhi na mapema, yasemekana kwamba ndipo Kiki the Cutie alipofungua live na kuanza kuanalyze mambo mbalimbali na kudai kwamba pale Nyako kujitokeza na kudai kwamba ndugu yake Wajackoyah ndiye ambaye alikuwa amemficha aitwaye Eroi. Hapo hapo Diana Rose aka Mashavu akapanda haraka sana na kusema kwamba sio kweli, huo ni uongo. Madam Nyako naye ni nani? Alipanda haraka sana. Ooh, thank you my darling, thank you so Ndipo Nyako alipopanda hapo juu, wakaamua twende tukiendaga. Mr. Onsare ndani ya nyumba, Mr. Kipruto aka Otis Jabondo, Kamau kama Kamau ndani kwa ndani, tupeleke na mtaratara huu. Wakaribishe, wakaribishe haraka sana.
Roy.
Something that this guy
You keep on mentioning Roy on your platform all the time. You need to leave it.
Wewe ni nini na wewe?
Stop it. Mimi sitaki kuhusiana na wewe.
Who keeps on talking about me? Who keeps on talking about me kwa hii app?
Nimekwambia Nani anakuongelelea?
Who keeps on making lives about me? Who's desperate for viewership kuongelelea watu kwa hii app wewe?
Which live? Nyako, what desperation do I need?
She needs to stop talking about my what family?
For what? Do I mention Wajackoyah?
Juzi Siroi ananipigia hapa simu kwa akiniomba do.
Do I mention Wajackoyah on my life?
Eh?
Do I mention Wajackoyah on my life?
Why do you keep on opening live talking about me?
Do I mention Wajackoyah on my life?
Why do you talk about me? I should be stopping talking about my family.
Do I mention Wajackoyah?
Why do you talk about me?
Wacha kuongelelea familia yangu.
Wewe ndio uko special kwa hii app.
Stop talking about my family.
Uko na mdomo ya kuanalyze everything about everybody.
Stop talking about my family. Stop talking about my family.
Don't direct me what to talk and how to talk. Missy, you are not my mother.
Stop talking about my family.
Sawa.
Stop. Stop talking about my family.
Stop what? Stop what?
Stop talking about my family.
Refugee. Refugee. Bado umefungwa.
Refugee ni wewe pia.
Bado umefungwa Amerika.
Refugee bado ni wewe.
Eh? Unaenda kukua women rep kama umefungwa na kifuli na Trump.
We are all refugees. We are all refugees. We are all refugees.
Refugee.
As long as you left Kenya, you are a refugee.
Refugee. Mental. Sick.
We are all refugee. Nani mental kukushinda?
Dreamer. Keep dreaming.
Nani mental kukushinda?
Homeless.
Mwenye kinembe yake iko everywhere. Nani mental kukushinda?
Piga kelele kwa kona, useless.
No, who is more mental than you that is talking about her a pussy with her child?
Wewe unapigia nani kelele hapa asubuhi? Something about my family.
Nani ako mental kukushinda?
Wewe uko na hapa handi ya kuongelea kila kitu na kila mtu and how you want to talk about it.
Unaongelelea kuma yako na mtoto wako, wewe ndio uko mental. You are talking about your pussy with your child. You are the one that's mental.
Piece of shit, get off my face.
Ati my pussy, my pussy. Wewe ndio una aibu.
Watoto wangu wako na pussy yangu kwa simu yao, enda ujiue.
Wewe ndio uko mental. Wewe ndio nini nijiulie nini?
Unafikiri ni kuma yangu inakaa kama kuma yako, kuma yako inakaa kama nyungu.
Nani anataka kujua kwa hii app ni wewe?
Kama sura ndio inakaa kama kuma yako itakaa vipi takataka hii?
Wewe ndio mimi siko interested.
Piece of crap.
Wewe ndio yako inakaa hivyo. The crappiest part
Tapul guys.
So should Na kusikizanga.
ni wewe.
Sawa, umpwa.
Wewe ndio uko crap. Sio mimi.
Guogni.
Guok en in.
Unasomea nani wewe takataka hii refugee?
Guok en in. Guok ni refugee.
State bring it on.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni guogni.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni.
Ibro.
Ala. So hapo mmekubaliana kwamba kila mtu ni refugee. Sasa nikute kwenye micharazo yenu mnakuja kuingiza BK humu ndani nyinyi wote hapo. Mara mkishakosa
Pamba.
Nyanyo Joyce.
Joyce ler kapamba.
Hautapenda.
Joyce ler kapamba.
Stop talking about my mother.
Joyce ler kapamba.
What?
Ler kapamba. Ler kapamba. Joyce is clean.
Why are you talking about my mother? Ler kapanda pamba maro Eh?
Unasikia? Wewe ndio umeanza matusi. Umeanza matusi, matusi haina weight.
Ler kapamba maro Lundi. Why are you talking about my mother?
Wewe ba Olundi en mari ming'otho gi chuo moseng'oth gi chuo 100.
Was it about my mother? Or it was about Roy? Yeah.
Olundi en mari ma chuo 100 oseng'otho mikoso mwelekeo.
Go and intimidate watu hawakujui.
Umesikia? Olundi miwuoyeno en mari gi chuo moseng'othi.
Refugee. Go and Makiai.
Refugee ni kila mtu ametoka Kenya. Refugee ni kila mtu ametoka Kenya.
Stateless piece of crap.
Refugee is anybody from Kenya is a refugee.
Stateless piece of crap. You are a stateless piece of shit.
Unasikia? Heri ni kuwe stateless, heri ni kuwe stateless than kukuwa na kinembe yangu kwa Google na kwa Telegram 24/7.
Alafu uko homeless. Hauna makao, takataka hii. Si ulifukuzwa kwa nyumba?
Nani ana makao kukushinda? Nani?
Stateless piece of crap.
Nani? Nani? Useless woman with no direction, mwenye anaongelelea kuma yake na mtoto wake.
You are hauna nyumba, hauna nyumba, hauna nyumba.
Kwenda huko takataka hii.
Go and convince motherfuckers, hauna kwako.
Meru wuoyo, the cursed woman. Cursed woman.
Homeless.
Homeless ni wewe uliishi ndani ya fridge.
Kati yangu na wewe nani ako cursed?
Mimi I can never be homeless.
Enda ukazike bwanako.
I can never be homeless.
Go and bury your husband.
Afadhali nilibury husband. Wewe malaya wako wako wapi?
Enda uzike bwanako. Si ulitupa bwanako kwa msitu, takataka hii.
Which husband have you ever buried?
Si ulitupa bwanako kwa takataka?
Which husband have you ever buried? Uliwahi kuwa hata na bwana?
Si ulitupa
Umewahi kuwa hata na bwana? Heri mimi nimetupa.
Ukachizi, guogni.
Wewe umewahi kuwa na moja?
Unasomea nani takataka hii?
Umewahi kuwa hata na bwana mmoja wewe, malaya hii?
Huyu mwanamke akifungua live, Nyako, Kinambe, Nyako, Kinambe, Meru naonge Kinambe.
Umewahi kuwa hata na bwana? Umewahi kukuwa hata na bwana hata moja?
Meru naonge Kinambe guogni.
Unasema eti bwana. Kwenda huko, nimekwambia ukome familia yangu.
Meru naonge Kinambe. Meru nong'ogi.
Uka malo kaka ning'otho Meru.
Meru nong'ogi. Meru nong'ogi.
Meru ni ng'ote but chapati.
Meru nong'ogi.
Mamako alikuwa anasonga kando ya chapati.
Minwa ni ng'otho, minwa gi ng'otho gi chuori mane wito e takataka noero guogni.
Meru ni ng'ote bath gik ma chapat. Ing'otho Meru tineno. Nineno nyaka chund mang'otho Meru guogni.
Goboti machal gi nyunguno.
Dhako moran ma Meru ni ng'otho.
Sura kama nyungu takataka hii.
Ing'otho Meru e mbele ni tineno.
Enda ukafunge hiyo
Meru ni ng'otho e mbele ni. Ing'otho Meru e mbele ni ma Meru oyudo okimi nyaka wuoru.
loro Takataka.
Jodala un go okimi te ning'otho e mbele. Emomiyo owadu nong'othi. Owadu nong'othi.
Walikufa na ukimwi.
Ulitombwa na bradhako na mamako pia akatombwa ukiona. Yes, so unaanza matusi, tuende nalo kwani emomiyo kuomi pod iwuoyo kuom ter gi nyithindi.
Homeless. Stateless, refugee. Homeless.
Umelaaniwa, ndio maana unarudi hapa kuongelelea kuma yako na watoto wako.
I want to be women rep.
Umesikia?
Utaruka kama ndege without papers.
Ndio nimekuambia hata saa hii, na mimi nimekuambia this time unijaribu.
Utaruka kama ndege without papers.
This time unijaribu.
Utaruka kama ndege without papers.
Unasikia sasa wewe mwenye ulijaribu papers na mtu wa Togo, donge ni manyo papers gija Togo mong'oti mong'oti nyaka Olundi moenyo nyaka sani.
Ili Kenya without papers. Mama you are mentally sick. You are mentally sick.
Ere yudo kanye?
You should check yourself.
Wewe nani ako mentally sane kukushinda?
Takataka hii.
Mwenye unaongelelea mtoto wako na kuma yako.
No wonder hujadinywa for the last 10 years. Hakuna mwanamume anataka kukudinya guogni.
Angalia, angalia kitu wewe mwenye umekuwa ukidinywa au wanaume wako wapi?
Takataka. Ano kaluori sikuogopi.
Ng'ama dang' luori ong'oth ma wiye dhako ma wiye rach ma ng'ot wuok oroko wiye ni.
Mental catastrophic idiot. You are mental, you are sick, you are stateless, you are a refugee, you are homeless, you are nothing.
Nani ako mental kukushinda? Who is more mental kukushinda? Who is more mental kukushinda? Mwenye unaongelelea kuma yako na mtoto kwa live.
Will never go to Kenya. You are going to die in America.
You are talking about ati nini?
You are going to be buried in the bush without a name.
Yes, I'm okay being dead. Listen, let me tell you, being dead, I'm dead.
Watu wa kwenu walikutoroka.
I don't need to talk about anything. Kushinda watu wa kwenu.
Mchawi.
Kushinda wewe.
Mama mchawi.
Kushinda wewe.
Mama anakimbia TikTok from morning to evening.
Mchawi ni nani? Kushinda wewe.
You are jobless.
Kushinda ni wewe. Unalia TikTok, unataka uchangiwe TikTok, kila kitu kwa TikTok.
You have nothing. No dreams.
Unasikia?
You are nothing to me.
My friend, you who has dreams, where are your children?
Guogni. Guok.
Where are your children?
Guok. Your children, Maro Lundi.
Nyithindi moe TikTok kila siku unaongelesha watoto wako juu ya kuma yako.
My children, Maro Lundi. Stop mentioning my children. Takataka hii.
That is what you talk about, that you have dreams.
Stop mentioning my children.
Niweke neno kidogo. Sasa Diana, mbona unaattack wazazi na watoto? Nyako anakuattack wewe, wewe unaingiza wazazi wake na watoto wake. Anyway, hayanihusu, muoane mtajua wenyewe. Thank you.
Which dreams do you have?
Go and fuck yourself.
You have dreams for kunyonga na Big Daddy.
No wonder unakufa na nyege.
Hiyo ndio dream yako.
Unakufa na nyege in the United States of America.
Unanyonga na wanaume. Sasa umetoka kunyonga na mwanamke hapa Australia, ndio hizo video zako zinataka kukua released kwa Telegram.
Ingiza nyungu kwa mtundu ikutekerenye chieto kinyi olund meru takataka guogni eri.
Yoloji okong mararacha dhako mang'othore nyaka gi kiteni.
Go and confuse your motherfuckers.
Sieta.
I'm not one of them.
Kwenda huko, nani atakuconfuse?
Piece of crap.
Uko na akili ya kuconfuse mtu wewe?
Olundi guok.
Uko na akili ya kuconfuse mtu unadinyana na Big Daddy. Uko na akili ya kudinya, ya kuconfuse mtu wewe. Mwenye unafikiria ati refugee, refugee ni wewe. Everybody is a refugee, my friend.
Nitaingiza kisu ya mkundu kwa matako.
Umesikia? Jaribu uone, jaribu uone, jaribu uone.
Huyu ni nyege inamsumbua.
Mimi nikikupata nitakupiga kofi abiro padi.
Nitachukua nyungu, nitandike nayo sura yako.
Mimi nikutana na wewe nitakupiga kofi mpaka ushangae, mpaka urudi factory reset.
Inakaa kama matako yangu. Mdomo kama kuma yangu. Guo, Meru, takataka.
Unasikia? Olundi ni mamako mwenye alikuwa anadinywa kando ya chapati.
Nasikia nini? Nasikia nini from refugee?
Umesikia?
Refugee, bring it on.
Refugee ni kila mtu, hata wewe.
Stateless piece of crap, bring it on.
Refugee is everyone including you.
Stateless piece of shit. Bring it on.
Refugee is you and everybody living Africa.
Stateless, homeless, piece of crap.
Unasikia? America doesn't belong to anyone and so doesn't Europe.
Yeah, stateless. Yeah, refugee.
Umesikia?
Unatamani kusafiri.
Mwanamke mwenye anajidharau, anafikiria eti watu weupe ni saviors.
Unatamani kusafiri. You will never travel, motherfucker.
Nisafiri kutafuta nini? Niko na watoto wangu.
Fucked up, mental damaged piece of crap.
Natafuta nini? What am I looking for? I have my kids.
Hautawahi safiri.
Mimi I have my kids here.
Hautawahi safiri.
Nitafutia nini kusafiri?
Hautawahi safiri nakwambia, hautawahi safiri.
Kulisha maninja ukiibia watu, hiyo ndio unatamania kusafiri.
Mdomo imejaa makamasi, mdomo imejaa sewage.
Umekuwa wewe ulikuwa unatamani kusafari ndio uibie watu kwa TikTok.
Mtu ako na opinion on everybody and everything, motherfucker.
Hiyo ndio ulikuwa unataka. Unasikia?
Bring it on.
Hakuna, nimekuambia mimi sitaki kusafiri kuibia watu na kulisha maninja.
Bring it on. Kuma kama nyungu. Nani anataka kukutomba?
Unasikia? Mwanamke anatombwa na watchman.
Kuma yako inakaa kama nyungu. Nani anataka kukutomba wewe?
Heri nisitombwe, lakini nisitombwe na watchman kama wewe.
Unakufa na nyege kwa kona. Kwa kona ya homeless home.
Umetombwa na watchman. Ulitombwa na watchman wewe.
Unakufa na nyege.
Ulitombwa na watchman ukakuja ukatombana mpaka na ndugu yako.
Unakufa na nyege, nyege inakuua. Dogo Kenyo ng'oti.
Umbwa hii.
Dogo Kenyo ng'oti.
Nga. Mondo watchman ni watchman.
Dog Kenyo ng'oti.
Adok Kenya watchman ong'ota.
Guogni.
Kaki ng'oti watchman.
Dog Kenyo ng'oti. Dog Kenyo ng'oti.
Nirudi watchman anitombe vile unatombeshwa na watchman.
Dog Kenyo ng'oti. Dog Kenyo ng'oti.
Mimi niende Kenya nitafute watchman kama wewe.
Rudi Kenya ukang'othwa.
Nyo, uende ukaote jua ukitafuta muhesha kutombe mbele ya bibi yake.
Amerika ng'ama dwaro lundi madung'no onge. Amerika ng'ama dwa ng'othi onge.
Nyo, sio mimi.
Amerika ng'ama dwa ng'othi onge.
Siwezi
Kuma yako ni kubwa kama nyungu.
nijikute eti nimeenda Kenya kuomba wanaume wanitombe kama wewe.
Mtu anaweza ingiza mguu, ng'ama dwa ng'othi onge.
Siwezi.
Nobody want to fuck you.
Siwezi kusafiri Kenya kutombwa na watchman.
Unakufa na nyege.
Wewe ndio ume
Kwa ambao hamjui Kijaluo pale, mara fika mang'oti, yani hiyo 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 ambayo umeelewa. Nyakuwa anamwambia Diana, yani kuma kama nyungu atamwingiza mguu mpaka uzamishe ndani, atoe matumbo tumbo, achezecheze, atupe kwa mabati walio na kunguru wa Zanzibar. Yeah.
Tafuta nyege, kuma yako iko nje mpaka ukanyonga.
Stateless piece of crap. No paper.
Ni wewe ndio unatafuta, wewe ndio uko na nyege, sio mimi.
The worst thing that could ever happen to anybody is that you cannot travel.
Wewe ndio kuma yako iko nje, wewe ndio uko na nyege, sio mimi. Kuma yako iko Telegram, wewe ndio uko na nyege, sio mimi. Mimi sina nyege.
Mi niko na nyege, mi nasafiri Kenya kila siku.
Kuma yako iko Telegram, unanyonga mpaka na Big Daddy.
Kenya is the land of Mboros.
Sasa nani ako na nyege?
Takataka hii unaniambia nini?
Si ni wewe? Wewe ndio unatombesha watchman.
Ngoja nitoe sweta. Umekuja kununua wosi yako guogni.
Wewe ndio uko na nyege, wewe ndio uko na nyege, sio mimi.
Eh? You are idle.
Wewe ndio umetoka kwa ukoo ya nyege mpaka mamako alikuwa anatombwa.
Idle piece of crap on Kenyan TikTok 24 hours.
Mamako alikuwa anatombwa mbele yako. Wewe ndio uko na nyege, sio mimi.
Unaruka kama mchawi kwa TikTok 24 hours ukikimbizana na watoto wadogo, ukiwaanalyze, haunanga kitu ya kufanya wewe.
Umesikia? Mchawi ni wewe mwenye unaenda kulipa 600,000 kwa mganga, sio mimi.
Haunanga kitu ya kufanya.
Mchawi ni wewe, sio mimi.
Haunanga kitu ya kufanya takataka hii.
Mchawi ni wewe ndio ulikuwa umeenda kulipa 600,000 kwa mganga Mombasa.
Haunanga kitu ya kufanya. Haunanga kitu ya kufanya wewe. Haunanga kitu ya kufanya takataka hii.
Na mchawi ni wewe ndio ulijaribu kutombesha mpaka ndugu yangu.
Motherfucker. Eh? Wewe,
Wewe ndio mchawi. Umesikia? Umesikia? Mimi hakuna kuma yangu kwa Telegram. Wewe ndio kuma yako iko huko Telegram. Na usifikirie wewe ndio unajua kupiga kelele.
Pika, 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 Olundi, Olundi Meru, guogni.
Raura maonge kore mbele kata nyuma guo in takataka ni wewe mwenye uko na ukoo ya kutombeshwa kando ya makando.
Takataka hii. Olundi Ong'oti, takataka, useless piece of crap.
Deru ni ng'oto e bath ndara.
Mental.
Unasikia? Dhako mani ng'oto e bath ndara.
Mental, in mental nyako.
Wewe ndio mental unaongelesha mtoto wako juu ya kuma yako.
Go check yourself. Go and check your mental status.
Mental ni wewe unaongelesha mtoto juu ya pussy online.
You are lost, lost piece of crap in the middle of America.
You are the one that is lost looking for men wa kunyongeshe na magifta za kunyongeshe.
Guogni Tafuta Roso akutombe, akuongeze do, ukakate tumbo, guok.
You are the one that is lost. Ulikuwa una beg Roso akutombe, unarudi una beg mpaka watchman akutombe.
Si ulisema Roso ananajisi watoto.
Ulikuwa una beg mpaka Yeko akunyonge na wewe.
Why did you accept his money? Why did you accept his money?
Ulikuwa una beg Yeko anyonge na wewe kwa simu.
Why did you accept his money?
Akakataa.
Mtafute kutombe, uende ukate tumbo, uache kufunga tumbo na sellotape.
Ukakuwa drop like a dili. Unasikia? You are begging Ayeko ati mnyonge, akakataa, ukakuja kumhate.
Guok.
Nyo, hakuna gifta sahi wa kunyonga nayo.
Takataka.
Kuma yako imeanikwa everywhere mpaka kwa CNN. You are the evidence ya takataka, sio mimi. Kuma yangu haiko kwa Telegram.
Na nimekufa.
Tujiandae kuchagua winner katika hili mambo, mjiandae, tuna vote wakimaliza.
You are the evidence of shamelessness.
Na nimekufa. Nimekufa.
Ati unaongelelea nyege.
You are one of those people who arranged for my kuma to be out there.
Unaongelelea nyege na unaenda kubeg watchman akutombe.
Shut your fucking smelling mouth.
Una beg polisi bodyguard wa kutombe. Wewe ndio evidence ya uselessness, my friend. The dimwit on TikTok.
Evidence na niko hapa na wewe.
Ati unasema you can't travel.
Na niko hapa na wewe. You want to be the president, you wanted to be the president of TikTok.
Ni travel niende nikaibie watu. Nikaibie watu kwa ground.
Hujachukua, hujachukua, hujachukua bado guo.
Ni travel nikaibie watu kwa ground. Niende nikaibie watu kwa ground na
Sitaki majina, nilikuwa na watania hapo. Sitaki jina la mtu aina yote comment section, tafadhali. Sitaki jina la huyo mwingine na huyu mwingine hapo, sitaki tafadhali. Mi kazi yangu ni kusikiliza. Tunywe chai. Hatukuja hapa kuwa majaji ya kuwajaji wanawake ambao wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Thank you.
maninja.
Guo.
Ati nalisha machokora. Enda utombeshe machokora unawapatia cabbage. Ndio maana utosheki mwanamke mjinga hii.
Sitosheki.
Enda nimekwambia kikela ya guok.
That is why you are homeless.
Na nimesema unijaribu.
That is why you are homeless. That is why you are homeless.
Homeless siwezi kukua Nyako. I can never be homeless like you.
That is why you are homeless and you are a refugee.
Never.
Na hutawahi kunifikia.
Siwezi ishi ndani ya fridge kama wewe. Siwezi ishi ndani ya fridge na watoto kama wewe.
Homeless, stateless, piece of shit.
Wewe ndio uliishi kwa fridge na watoto ukiwalisha cold foods na mamragwe, sio mimi.
Huwezi kunifikia. In America, you want to women, idwa bedo women rep tie yien.
Never. And my children are educated. Hawaniulizi kuhusu kinembe.
Idwa bedo women rep tie yien.
Watoto hawaniulizi kuhusu umeona watoto wangu wakiniuliza kinembe yangu kama wako?
Idwa bedo women rep tie yien. Wuogni.
Umeona watoto wangu wakiniuliza kinembe kama wako? Watoto wangu hawako kwa TikTok, unasikia?
That is not a good argument. That is not a good argument.
Wakiniomba juu ya kinembe yangu.
That is not a good argument, motherfucker.
My kids are not on TikTok talking about kinembe yangu kama wewe.
Piece of crap.
My kids are in the university.
Unafikiri unaweza kuniaibisha? Look for something else.
I'm an achiever.
Wuogni.
Unasikia? I'm an achiever. A woman that has educated her children.
Dhi many giminyalo yanya godo.
Umesikia? That is the history of my children and me.
Refugee.
That is my legacy.
Dhi many giminyalo yanya godo.
Unasikia?
Guok.
Idhi man giminyalo yanyo ng'ato, sio nyege.
Dhi many giminyalo yanya godo. Homeless piece of crap.
Upgrade, nimekuambia. Homeless ni wewe, you are the one that umekuwa na evidence ya homelessness.
Refugee. Useless. Wewe Kiki.
Ni wewe ndio umechanga mpaka fridge hapa, sio mimi.
Kiki. Mimi
Sijaomba rent kwa TikTok, ni wewe.
mimi
Ni wewe ndio umeomba rent kwa TikTok, wewe ndio homeless, umetuonesha fridge kwa TikTok ukijifunga na manyororo.
Sasa wewe unaibia wanawake inbox, unasema nini wewe? Eri mimi ninakuja live naomba.
Ni wewe. Unasikia?
Wewe si unaibia watu kwa inbox.
Ni wewe ndio umekuwa hapa ukiomba, sio mimi Diana.
Wewe si unaibia watu kwa inbox.
Unasikia? So usijaribu. Umeibia watu mara ngapi hapa ukidanganya tuko na registered organization ilikuwa deregistered.
Wewe you are privately stealing from people here. You see, you are privately stealing from people here.
Ni wewe ulienda ukikimbia ati unalisha maninja, kumbe unawatombesha. Mimi nimekwambia Nyako, siko class yako.
Wewe Kiki. Ati nimetombesha nani?
Mimi Mimi babangu mtombeshe.
Nimetombesha babako. Nimetombesha babako.
Babangu alikuwa watchman.
Nimetombesha babako.
Alikuwa watchman.
Nimetombesha babako.
Babangu alikuwa watchman.
Nimekuuliza nimetombesha babako.
Babangu alikuwa David the watchman.
Nimetombesha budako.
Babangu hata kama ako maiti haizi kukutombesha.
Nimetombesha budako. Ne, nimetombesha budako.
Wacha nikwambie. Babangu hata akiwa maiti hawezi kukutombesha.
Nimetombesha budako.
Babangu hata akiwa maiti akutombeshi.
Wuonu nong'otha. Wuonu nong'otha.
Okdeng'oti, okdeng'oti.
Wuonu nong'otha. To thera ini nang'o?
Wuoru okdeng'oti.
Kuma yangu inakuumia nini?
Okdeng'oti. Ni wewe ndio inakuacha unaniambia juu ya nyege.
Kuma yangu inakuumia nini?
Wewe ndio unaniongelesha juu ya nyege.
Wuonu nong'otha.
Ndio maana nimekuambia.
Wuonu nong'otha.
Ndio nimekuambia babangu hata kama ni maiti hawezi kukutombesha.
Wuonu nong'otha Diana. Thera rami nang'o? Thera rami nang'o?
Imagine hata maiti ya ukoo yetu haiwezi kukutombesha.
Idu unataka kunitomba?
Wewe ni takataka.
Unataka kunilamba kuma? Kuma yangu inakuumia nini?
Ndio wewe ndio unafaa wewe ndio umeleta story ya nyege, ndio nimekuuliza.
Eh? Unataka kunilamba kuma?
Na wewe je, mimi nikulambe kuma?
Unataka kunilamba kuma? Uko obsessed. You are obsessed.
Mimi wewe
Eh? Unataka kunilamba kuma? Unataka kunilamba kuma?
We shetani, wewe mwenye unalambana na kila mtu.
Wewe kuma yako inakaa kama nyungu.
Wewe unalamba mpaka punda.
Hata tukionyeshwa hapa Google itafungwa.
Wewe mwenye mpaka punda inalamba kuma yako, mimi nitaki kulamba.
Kuma yako ikiletwa hapa Google itafungwa.
Unalambwa mpaka na punda. Mimi kuma yangu huwezi ona bwana.
Kuma yako ikiletwa hapa Telegram itafungwa.
Umesikia? Idhako ring'otho nyaka gi punda ni anda bedwar ng'oti.
Kuma yako ikiletwa hapa Telegram itafungwa.
Wewe unatombwa hata na punda. Unakalia mpaka masufuria wewe.
Kuma yako ikiletwa online Telegram itafungwa.
Ai, mimi Diana Rose uone kuma yangu online.
I promise you. Wewe Kiki, I don't want to lose my voice for a refugee in America.
Over my dead body. Never. Never. Refugee ni sisi wote.
I do not want to lose my beautiful voice for a refugee in America.
Refugee ni everybody coming from Africa is a refugee. Everybody coming from Africa is a refugee.
Bye. Olund Meru.
Everybody. Kwenda kabisa ukaangalie penye mamako alitombeshwa kando ya chapati ya sufuria.
Nitakuingiza mguu ya matako kwa hiyo mdomo yako takataka hii.
Kwenda kabisa. Unasikia?
Bye.
Takataka chiet guok. Bye. Enda kabisa na ufundishe watoto heshima na ujifundishe.
Olund Meru. Siendi guok.
Olund Meru, en Meru maning'oto.
Siendi. Wacha nikunywe maji.
Maning'oto gae bath kucha.
Wawuogi.
Kik iwuogi. Wacha mi pia nikunywe maji. Unipe hiyo soda sina. Unafikiria wewe ndio unajua kuongea kwa TikTok?
Wacha nikunywe maji.
Sio mimi, niko hapa.
Bring it on.
Unasikia? Niletee. Ati unaongea juu ya nyege.
Kunywa maji. Get Get ready, Olund Meru.
Unaongea juu ya nyege na unatombesha mawatchman. Ala. Olund Meru.
You are a refugee.
Iwinjo? Okong Meru.
You are a stateless piece of crap.
Ondoch Meru. Refugee is any African living Africa.
Bye.
A refugee is any Africa.
I'm going to open my own live.
Fungua na nifungue. Umbwa takataka.
Eh?
Nijaribu tena. Shit. Rudisha hiyo umbwa hapa juu. Anafikiria yeye ndiye anajua kuongea. Leta hapa hiyo umbwa hapa juu. Unataka kwa nini? Leta. Hii ati yeye ndiye anafikiria ndiye anajua eti kuongea. Ati ndiye anajua kutusiana na watu. Hey, my friend. Cheza na mimi. Na ukifungua live leo, nitakutusi leo mpaka ushangae. Na siko kazi. Abiro yanyi miye.
Eh?
Unijaribu. Takataka hii. Tema. Unaanza ati vita na mimi. Unaanza vita na nani? Hala. Unakuja hapa kudanganya ati ndugu yako ndiye alikuwa ameweka Roy. Aliweka Roy wapi? Constantly mentioning my family on your live. Wewe unichezee. Ati umesema ati utakata mkundu yangu na kisu. Land Kenya utanijua. Utaona ile mbio na kukimbiza nayo this time. Cheza na mimi.
Oh, mama.
Tema kendo. Utaniona. Nyalo pami nikikutana naye naweza kukupiga slap mpaka upate factory reset.
Eh?
Na ufungue hiyo live, niko na wewe leo, niko na wewe. Unasikia? Niko na wewe. Umbwa. Hati kwa
Mambo ni mengi, masaa ni machache, ndugu jamaa na marafiki popote mlipo duniani. Ngoja, kuna message nimeipata. Eh? Ngoja ni focus tu nitumie. Nijue ni kitu gani. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo, naomba niweze kufocus na kile ambacho kinaendelea hapa. Mimi siko hapa kujaji nani mshindi kwa sababu wote wawili ni wanawake wazima ambao wanajitambua, wameamua kujizima data, kila mtu akafanya mambo yake. But kilichonishangaza katika haya mambo yote ni pale ambapo mnashindwa kupigana wenyewe kwa wenyewe, mnaingiza wazazi wenu na watoto wenu. At end of the day, leo wakijitokeza watu wengine wakafanya the way mnavyosema mnavyofanya, nyinyi ndio mtajitokeza wamama watu wazima na kuanza kupiga makelele kwamba oh, anatoka na wazazi na watoto, na nyinyi ndio mmekuwa kioo cha kuonyesha wale watu mfano. Naomba kurudia tena. Mara nyingi hii platform, wazazi na watoto wakitukanwa, kuna watu ambao wanakuja kipao cha mbele, yani wanakuja kusema kwamba oh, kuna wazazi na watoto wametukanwa. Lakini mimi inanishangaza katika matusi yenu mnavyoaibishana huko nje, nyinyi ambao mnapiga vita kwamba mtaki wazazi na watoto watusiwe, leo ndo mnaingiza wazazi na watoto. Very very sad. It's very sad. Inasikitisha. Inasikitisha na ni aibu, aibu, aibu kubwa sana. Siwezi kuweka comment eti nani nani ni nani. Vita hainihusu, mambo mimi mnajua mimi siwagi kwenye vita na mtu. So hii vita hainihusu, lakini ni ovyo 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 sana. Kesho kutwa Mali Safi akitukana mzazi wa mtu au mtoto wa mtu, mtajitokeza kumpiga vita, but mnasahau kwamba nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndio mmeonyesha Mali Safi aka rais wa Mazuzu mfano kama huu ambao mnauona. Double standard hatutaki hapa. Na jambo lingine nimesikia na mkiita marefugee. Sitaki kusikia mtu kwa hii TikTok tena. Hapo ndo paliponiua zaidi. Hapo anyway, hapo kwenye marefugee ndo mliniacha hoi. Huyu anamuita refugee mwenzake, mwingine ni refugee. Sasa sitaki kusikia mtu aina yoyote anaongea neno refugee about kipenzi cha warembo. Hiyo siku nitaleta ile recording hapa. Wenyewe mmeshakubaliana kwamba nyinyi wote ni marefugee, so hiyo inatosha. Nisikie mahali mtu akisema refugee refugee, tutajuana. As long as mnaishi Ulaya, nitatoka Zimbabwe niingie South Africa, nipande ungo niwafuate huko Maulaya. Kila mmoja na hakikisha nimempiga hama ya kichwa pa pa pa. Tumeelewana vizuri. Mnataka tuweke voting? No, nikiweka voting italeta fitina guys.
Na platform yangu italeta fitina. Tukisema tuweke voting kwa kile ambacho nimekisikia, kila mmoja avoti kwenye moyo wake. Bado tunakimbizwa na huu mtaratara bado. Muhammad Rasulullah, astaghfirullah. Kila mtu hasbi Allah wa ni'mal wakil. Umesikia jirani? Kila mtu avoti kimoyomoyo, sitaki drama hapa kwangu. Aidha ni vita ziliendelea, mambo akawa ni mengi, na Nyako pia aliendelea kukanyaga, hakuachia hapo, na Mwakio pia alimsaidia. Tusikilize kunavyoenda kwanza.
Diana Rose, mimi wanachunguzaga watu na hiyo ndo tabia yangu. Uliza hao wanawake, mbona hakuna hata mmoja anakuja kusema ukweli yale maisha nakaa? Si hata hawajai nichunguza, kunichunguza wamenichunguza, lakini because wanasema, wanasikiaga nikisema naishi kwa single room, wanaendaga na hiyo narrative, cause wakikuja wakisema mahali nakaa itakuwa ni aibu kwao. Walikuja mpaka kwa gateman wakaja kuuliza how much I'm paying this house. Wao wenyewe walishtuka. They can't even say because ni aibu. So Diana, don't think I'm stupid. You want to compare the kids wenye nimeadapt wanasomea wapi with Zubeida kids? Are you kidding me?
Kanyaga.
Mshahara wa Arabuni ni how much? Ngoja nikuonyeshe. Nilete hiyo picha ya mwenye alikuwa amemaliza class 8.
Okay.
Lete na kuonyeshe ile shule mimi napeleka.
Guys, follow my backup please, please, please. Follow my backup. Follow account ambayo niko nao live na hii hapa tumalize. Tapas tufike 1 million tukimaliza haraka sana.
Watoto nimeadapt. Wenye sijazaa, wenu ndo wenye mmezaa. Ngojeni niwaletee. Ngojeni niwaletee. Kimberly, usilete hiyo picha. Enda uilete Neema, wewe ndo unajua mali iko. Ngojeni ni Nitakuwa nafanya napata pesa ngapi ku TikTok?
Mwakio.
Niende nijenge mabungalow. Nitakuwa napata pesa ngapi TikTok? Niende nikuwe landlady. Nitakuwa napata pesa ngapi TikTok? Mpaka niende ni import ninio Range Rover Velar. Nitakuwa napata pesa ngapi hiyo TikTok?
Kanyaga.
Na mnasema kabisa sina gifters. Nyinyi wenyewe na midomo yenu ya kunuka mavi. Wewe Diana Rose wewe, hiyo midomo yenu ya kunuka mavi. Venye mnasema sina hiyo gifters, nitatoa wapi hizo pesa za kwenda kufanyisha haya yote? Na hiyo ni mmoja nimekuonyesha. Hiyo ni one nimekuonyesha. Hiyo ni one. Na mimi nilisema mtoto wangu atasomea private university. Unasikia? In Nairobi. Niambie ni private university gani ni expensive? Mtakuwa mmejijibu. Oh yes. Ndo mimi hapa, manginjanginja. Pride of a woman ndo mimi. Diana Rose, you know nothing about me. Unafikiria wanawake wenye wanaongea hapo wa Facebook je kupiga mdomo. Mbona hawezi kuja kunianika? Mbona hawezi kunianika? Mbona mimi nawaanika? Mbona wao hawezi nianika? Because kenye wanasema sio hicho. So wataka kusema Muli motherfucker, wewe mwenyewe Uncle JB. Let me come to you bitch. Nilisikia ukisema eti Muli ndo alileta habari mjini. So Muli ndo anapeleka watoto wangu Light Academy.
Baada ya hapo mambo yalikuwa ni mengi na kimbia kimbi kimbi ni focus. Nyako pia alikuwa na mengi ya kuzungumza.
Anajifanya hapo ngangari. Anajiuliza, what should I do now?
Nyako amekuanza vipi uchokora?
Mimi nilikuwa kwa Kiki. Jana nilikuwa kwa Wild. Wild alikuwa ananiuliza maswali kuhusu Wajackoyah. Unajua napigana na familia yangu tena. So ndio nikawaambia hata huyu Wajackoyah msimuamini. Ile disappearance ya Roy, he has something to do with it. Sawa. So hiyo recording ikawa inachezwa tena leo asubuhi. Na nilikuwa kwa live ya Kiki. Kiki alikuwa anaichezesha.
Shukuru guys.
Mimi nilikuwa kwa comment section naandika hapo. Kumbe hii takataka unajua ilalangi. Ana usingizi huyu. Huyu hii bipolar. Alalangi huyu.
Alale na bwanake anamfukuza na mboro usiku.
Huyu bwana yake ni TikTok. Huyu mama bwana yake ni analala, anakojoa, anahara, anakunia kwa hii app. Bila hii app she's dead. That is how lonely she is.
Yeah.
Sasa akaona nikicomment aka request apandishwe.
Akapandishwa. Kumbe amepandishwa ati anani address. Mimi ni nani? Nikapanda. Tumekanyagana kukanyagana. Nani anaogopa hii takataka?
Good. Good.
Ati tulikanyagana amekuja kunifungulia live.
Ehe. Mbona huku ni vile siwezi kuja kwa hiyo platform, ningekuja tungemkanyaga. Tafuta neutral platform alafu uanze kumkanyaga yeye mahali anaweza panda, nimkujie.
It was very early in the morning. It was very early in the morning.
Kwani ameachana na mimi haraka aje?
It was
Si aliniambia tutakimbizana.
si ndio nimeshindwa. Amemove on haraka aje?
Kwani ameshindwa kunikimbiza au malaya? Na mapua yake makubwa unaweza fikiri ni sehemu za siri za nani, za Rei wake ama za Kimbali wake.
Mwakio, ukimaliza na kuja kukuzumia huyu mama vile anakaa sahi.
Mshenzi mbwa yeye. Tumzum mshenzi.
Mkono amefunga na plasta hivi zisi move from behind.
Usikubali Nyako, mcharaze venye inafaa. Usiogope.
Kinembe sijui huwa anafunga.
Ananiogopa. Chokora wake Zubeida kwapi? Mbona hakuji kumsaidia kwa hizo vita? Hawawezi pandishwa kwa hiyo platform because wananuka mavi.
Sasa wewe mtu Mwakio, wewe ni mtu umepandishwa Mahindra ngapi? Nilienda nilisikia Zubeida, nipatie hiyo kazi. Mimi nilijiuliza huyu Zubeida anajua Mwakio ama anamsikia tu?
Aki TikTok.
Guys, mi wasichoki. Na mi hakuna matusi huwa inanitatiza.
Guys,
Lakini yangu najua ina uchungu. Kwa sababu mimi sijui nilizaliwa alien, mimi hata I don't know. I don't care. Guys, let me tell you something. You see this bitch in front of you here. Mimi, I was not even like, they were the least expected platform.
Na wacha nikwambie Mwakio, ngoja Mwakio, kabla wewe utumiwe kuma yangu msambaze.
Nilidhani anaweza niongelelea.
Unajua huo ndiye alipata hiyo kuma wa kwanza, huyu na nani? Huyu na mama Chapati.
Alipewa yeye hiyo kuma.
Eh?
Alipewa exactly.
Huyu na mama Chapati. Huyu.
Mama Chapati ndo alimpatia huyu mama ku. Mimi nitakuja nifunguke.
Hawa ndio walipata hiyo kuma watu wa kwanza. Hawa anakuja hapa ati ana protect wanawake. Wanawake wa gani?
Ah.
Na yeye ndiye aliongelelea hiyo kuma mtu wa kwanza kwa hii hapa.
Hata kuma na Benta.
Huyu mama hadharani yeye.
Hii TikTok na maneno. Eh?
Nyako mimi nataka nichambe.
Eh?
Akukaribu ku give up, sijui ana hema ama amechoka nachoka.
Eh?
Amesema ati Robin atanyonga na Mwakio. Mimi sitaki kunyonga na Robin.
Eh?
Nataka kunyonga na Ray wake.
Unajua, ngoja.
Cause Ray najua ni gay.
Ngoja, ngoja. Unajua mtoi wake kijana ako na hips.
Eh?
Ana kamama.
Ana hips bro dem.
Ala.
Sinajua ni dem. Kwa sababu najua ni gay.
Hata hizi nyonga na mtu ana kamama.
Mtoto wake anafiwa.
Wanaongelelea mtoi wake ati Robin atanyonga.
Exactly.
Robin ako na mboro. Huyu ako na mtoto kijana na ana mboro.
Eh?
Ako na hips.
Hips broaden. Ukimpata Ray anapika chapati, anapika
Eh?
Teacher avoid watoto.
akitingisha matako.
Robin si mtoto, Mukami.
Eh?
Robin ni bwana yako. Robin sio mtoto.
Hey, aki TikTok. Tapuru guys.
Ukimkuta Ray anapika chapati, anapikaga akitingisha, akipiga msodo.
Ah.
Unashindwa ni mwanaume. Ray ana mafurumbanya na yake anatingishika natural.
Ah.
Na sasa hiyo anapika chapati. Unaweza fikiri anazunguluka, lakini si kuzunguluka, ni mwili wake kwa sababu matako ya Ray wa nani?
Guys, hii TikTok hakuna kutake advantage ya watu, watu wanyamaze.
Matako ya Ray wa huyu.
Mimi niliacha kutukana na watu, but if that's what people want, twende nalo. Iko nini?
Matako ya Ray wa Diana Rose yamejaa spams hivi. Kama ya Swale baba matiti. Yaani anatingishika. Yana frumbax peke yake ni tiki tiki tiki. Na huko anasukuma chapati. Na sasa hiyo anamsaidia mama yake wauze chapati ndo apate kukula.
Na mimi siwezi ficha watoto wangu kwa kamera.
I'm telling you. Acha nikwambie wewe Diana Rose wewe.
Guys, mi siwezi ficha mtoto watoto wangu kwa kamera.
Abasi weka tumsikie because sasa mimi nitamchamba baadaye.
Mimi sijazaa mazinga ombwe.
Nitamchamba baadaye. Nitamchamba baadaye. Weka tumsikize basi. Weka sauti.
Tunamsikiza nani hii takataka? Tumsikize huyu.
Sasa wewe wanikaribia
Wacha nichenje emoji. Utakuwa unamjibu.
Eh.
Na hiyo kununua condom kwenda kudinywa.
Sikia vitu anaongea. Mtu wa jana mboro for years.
Na uanze kujiheshimu.
Msikize.
Takataka hii.
Msikize.
Ati uko pale wewe unani address.
Msikize.
Mimi Diana Rose nijikute.
Stateless.
Ati niko pale hivyo mwanaume eti
Refugee.
Mafrumbanya Zarei.
Nani akutombe wewe?
Mwanaume ati namuuliza kama ananipenda. I don't do that shit.
Nani akutombe wewe?
Sasa si lazima ujue kama mwanaume anakupenda ama akupendi. Mjinga wewe. Wewe mama wewe, usijifanye hati umenisahau wewe. Ita hiyo kipande yako ya sabuni Zubeida. Ikuje ini address. Ita hiyo kipande yako ya sabuni yenye ambayo imetoka Meru.
Imagine ako obsessed na kuma yangu.
Yenye ambayo jina lako Ita shenzi umbwa wewe.
Ako obsessed na kuma yangu.
Naomba kutoka huko majirani, nasikia kichwa kinaniuma. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, it is too much information. Mambo yanazidi kuchangamka, mambo yanazidi kupamba moto. Pale ambapo DJ Otooto lazima atupeleke na huu mtaratara, atuingize kwenye mudi haraka sana, kwa sababu tumeishiwa power, tunaishiwa nguvu. Popote ulipo DJ, kama una uwezo wa kutuletea nyimbo yoyote ya kutupeleka na hii ngoma ya inayoitwa Tombe Tombe, kama ipo tupeleke nayo, kama haipo tupeleke na iliyokuwepo, kwa sababu it is too much information. Tumechoka sana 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 sana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.